Furaha sana kwa kuja kuongea na vijana. Nimepata furaha ya kipekee kwamba wengi wetu ni vijana ambao tunaanza kukua kufikia maisha ya utendaji, na wengine tayari naona ni marafiki zangu, watu wa siku nyingi. Kwa hiyo nafurahi kuwa na mchanganyiko wa watu hapa ndani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Naomba nipate mwangu wa mwitikio angalau nijisikie niko na hadhira ambayo itanifanya na mimi nijisikie naongea na watu. Bwana asifiwe. Asante sana. Kwa majina naitwa Misana Manyama kama ambavyo Bwana Sam amenitambulisha, Samson Genya. Nafanya kazi na kampuni inaitwa Tutume Worldwide Limited. Tunapatikana hapa Tanzania, lakini pili ni kampuni ambayo imezaliwa The Bridge. Niseme hivyo kwa sababu partner wangu ambao tumeanza naye anaitwa Prosper Mwakitalima, tulikutana The Bridge. Na tukiwa hapa ndo taasisi kazaliwa hapa, kwa maana ya kuwa marafiki na kutokea hapa kampuni hii ambayo leo sisi tunajisifia nayo imezaliwa madhabahu hii. Kwa hiyo uko mahali sahihi sana. Mwambie tu mwenzio jirani kwamba uko mahali sahihi. Lolote linaweza kutokea. Bwana asifiwe. Na ni mwaka wa abundance, mwaka wa utele. Hakuna sababu ya wewe kutokufikia utele wako. Ni tumeshaachiliwa kutoka madhabahuni, na mimi leo naongezea tu kidogo kwenda kutimiza yale ambayo makusudi ya Mungu. Na tumeambia bahati nzuri kwamba ni supernatural. Itatokea utake usitake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni wewe tu kuchukua hatua na kusubiri muda. Ukifika unatimia. Kwa leo nitakuongezea tu vitu vichache sana vya kukusaidia kukupatia step kuelekea kwenye abundance. Ndio vitu ambavyo nimeambiwa nifundishe. Strategic steps to abundance. Kabla sijaanza kufundisha, labda niulize, ni kuna mtu ambaye tangu umeumbwa kwa mara ya kwanza leo ndo umeniona? Nyosha mkono. Yaani hujawahi kuniona au hata kanisani au mazingira yoyote. Karibu, nyosha mkono kwa ujasiri tu, usiogope. Asante. 1, 2, 3, 4, wako wengi. Nyosha kwa nguvu basi tufahamiane jamani, ili tujue kwamba ndo tunaonana kwa mara ya kwanza. Mimi ni mwenyeji wa hapa The Bridge na nimetoka hapa The Bridge. Sasa nina zawadi kwa wale watu ambao ndo wananua kwa mara ya kwanza. Naomba watu watatu wasimame ambao wananua kwa mara ya kwanza wapate zawadi zao. Asante. Tayari, tayari, tayari. Ambao umechelewa, simama kaka. Karibuni hapa mbele. Mje mchukue zawadi zenu. Sio utani. Karibu. Sisi tunajifunza utele. Wewe unafikiri nakuja kufundisha ndio umeshapata hivyo? Victor. Sawa, mnamuona yule kaka? Victor, nyosha mkono wa kuona. Mnamuona? Mfateni, atawapa zawadi zenu afu mje nazo hapa mbele. Bwana asifiwe. Ndio darasa lishaanza. Nafanya kazi na kampuni inaitwa Tutume. Tuko Tanzania na tuko Zambia na tuna ofisi kwa Tanzania mikoa 25. Niko mikoa 25 ambayo tuna physical office, lakini tunafanya kazi nchi nzima mikoa 31 ya Tanzania bara na mikoa mitano pengine au sita ya, sina uhakika mikoa ya Zanzibar. Lakini tunapatikana Tanzania yote bara na visiwani, Unguja na Pemba. Na Zambia tuko sasa hivi majimbo kama matano kati ya majimbo 13. Wao wanaita provinces, sio mikoa. Kwa hiyo tunafanya kazi huko, na kazi yetu sisi ni wasafirishaji. Tunaitwa Tutume. Kazi yetu sisi ni kutumwa tu, hatuna kazi nyingine. Kwa hiyo niko napiga hizi story kuwasubiri waliokwenda nje. Na kwa familia nimefunga ndoa hapa kanisani na mke mmoja, na tumebarikiwa kuwa na watoto wanne, wawili wa kiume, wawili wa kike, kutokea madhabahu hii na The Bridge humu sisi tumekutana nao The Bridge. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo nimwambia muujiza wako unao. Asanteni sana. Victor, niletee walioiacha. Karibu. Nataka nifahamu kwa nini umechukua hiyo na ukaacha ile pale. Karibu. Ilikuwaje mpaka ukapiki? Umependa tu au umekuta ndio imebakia?
Nilichagua tu.
Umechagua. Asante. Na wewe pia umechagua tu, kuna sababu maalum?
Karibu yangu. Yeah.
Ilikuwa mbali na hizi ilikuwa mbali. Kaona imechanika ukachukua nzuri. Sawa sawa. Basi fungueni. Na mimi nafungua ya kwangu ambayo mmeiacha. Kila mmoja ataonyesha kilicho kwenye zawadi yake. Mimi nitakuwa wa mwisho sababu ndo masalia. Karibu kaka. Umepata notebook ya Tutume na shilingi ngapi?
Shilingi 1000.
Amepata notebook ya Tutume na shilingi 1000. Nauli ya kurudi nyumbani. Karibu dada yangu. Notebook ya Tutume unaweza kufungua kuta maajabu ya zawadi. Umepata notebook peke yake. Peni ni ya kwake hii. Twende dada yangu hapa. Notebook ya Tutume na shilingi ngapi?
10,000.
10,000. Na mimi nafungua zawadi yangu. Mnaona mlichokiacha? Kuna mahela humu ya kumwaga. Na hii inaitoa kwa kanisa, ni sadaka. Kwa hiyo mchungaji au Samu anaweza kufikisha. Wameshindwa kuchukua utele, nilikuwa nimewawekea wakachague zawadi wenyewe. Kwa hiyo kila mtu aenda kakae na zawadi yake. Naomba ifikishe kwa mchungaji. Asante sana. Naamini hiyo ameiacha kwa sababu ilikuwa imechanika. Na mimi nimeichana makusudi ili nijue watu wanapenda vinavyoonekana vizuri au wanapenda kinachothaminiwa. Kwa hiyo unaweza kumuona mtu au kitu kibaya kwa kuonekana, lakini ndani yake kuna dhahabu. Na ndio lilikuwa somo langu kwenye huu mchezo, kwamba mnapotoka mahali hapa, mnapokwenda kutafuta utele, mnapokwenda kutafuta mafanikio, msitafute vilivyotengenezwa vizuri tu. Muangalie kusudi la wewe kwenda kuchukua. Na pengine unachokidhani sio ndicho chenyewe. Nafanya hivi kwa sababu imetokea kwangu kwenye maeneo mengi sana maisha yangu. Mimi naamini hadi mke, yani kwangu imetokea kwa mfumo huo. Ilifika mahali nikaambiwa mimi siye mme wa mke wangu, na tukaachana kwa mwezi mzima. Baadaye ikabidi mimi moyo ugome, nikampeleka kwa mchungaji kwenda kumshtaki. Na mchungaji Nkone akatuita na mama Joyce Nkone, mama akakaa na binti, mimi nikakaa na baba, tukaanza kufundishwa. Baadaye ndo tukaletwa pamoja, ndo tukahojiwa, ndo tukasema kumbe ni sisi. Lakini leo hii ukimwambia mke wangu au mimi kwamba nimwache, ni dhahabu naiona kabisa, siwezi kuiacha. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo ni moja mafundisho kwamba utele huu, mambo mazuri tunayoyataka hapa yako kwenye muundo usioridhisha sana, lakini ukiyaendea, ukiyathubutu kufungua, unaweza ukafanikiwa. Bwana asifiwe. Lakini kitu cha kwanza, hayapatikani hapa ndani, yanapatikana nje kule walikofuata. Ndio maana sijazileta zawadi hapa ndani. Kwa hiyo kwenda kutoka kwao, kutoka hapa mpaka kule nje, kuna milango wamepita ambayo imefungwa, lakini wameenda wameifungua kwa sababu wanafata utele, zawadi za maisha yao. Wamefungua wakaenda, lakini pia haikuwa rahisi. Kulikuwa na mtu anaitwa Victor pale nyuma. Victor ni binadamu ambaye ndo amewapa access ya kupata walichokipata. Mafanikio yako yako kwa jirani yako uliyekaa naye, ndo mwenye access ya utele wako. Bwana asifiwe. Hivi naongea kama kuongea, lakini ndo uhalisia. Kwa hiyo unapokuwa unaacha kutengeneza mahusiano, unaacha kufanikisha maisha yako. Jitahidini sana kutengeneza mahusiano. Mungu siamini kwamba huwa anashuka mwenyewe, lakini huwa anashuka kupitia watu. Bwana asifiwe. Akishuka atapitia kwangu, kama mtu aliyepata 10,000 amepata 1,000, amepata notebook. Kuna nyingine sadaka ilikuwa ni shilingi 50,000 imeenda kanisani. Bwana asifiwe. Lakini ni kupitia mtu, haiwezi kutokea, lazima kuwe na mahusiano mazuri na mtu. Somo langu niliambiwa ni kuwapatieni steps za kuweza kuwapeleka kwenye utele. Kuna vitu vya msingi vichache ambazo nataka tujifunze pamoja. Ningetamani kuona imekuwa displayed kama pale, angalau hiyo title tu nimeandika hapo, kama itawezekana. Nitaka isomeke hilo neno la juu kabisa, ambalo linasema income falls asset. Ndio neno ambalo nitaka usome pekee. Alafu tunafahamu wote kwamba neno la mwaka ni John au Yohana 10:10, ambalo linasema yule mwovu au yule mwizi anakuja kuiba, kuua na kuharibu, lakini Kristo amekuja ili tuwe na uzima tena tuwe nao tele. Ule utele ndo neno la mwaka huu la maisha yetu. Lakini ufahamu utele uko kwenye asset, ndio maana nimeweka hapo kwamba ukiwa una asset wewe unaanza kuattract income. Wale ambao ni banker wako hapa wanafahamu umuhimu wa asset unapotaka kwenda kuomba mkopo benki. Yaani ukiwa na asset unaweka kama ulinzi, kama security, alafu unapewa mkopo kulingana na thamani ya asset yako. Wote hapa tunafahamu hilo. Au kama haufahamu basi utambue, huwezi kwenda benki hasa Tanzania ukasema kwamba unataka mkopo wakapewa bila kuwa na security. Inaweza ikawa ni mshahara wako, inaweza ikawa ni bond, inaweza ikawa ni gari, nyumba au chochote chenye thamani ya ile unayotaka. Sasa fedha yoyote duniani huwa inafuata asset. Sasa swala tu la kujiuliza kama wewe ni asset. Lakini mimi nimeambiwa nifundishe steps za kutupeleka kwenye abundance. Nimeweka hao baba wawili wetu wazima wana display abundance, wanayo furaha. Na mimi natamani nifikie huo utele nikiwa na hiyo furaha, nikiwa na umri na kila kitu. Abundance pamoja na age na umri na furaha na vitambi vyote vinaweza kuchangia kuwa abundance. Ningeweka mtu aliyekongoloka, aliyeumia pale, isingekuwa abundance. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa sote hapa tunatamani tufikie utele ambao Mungu ametupangia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa utele ni nini? What is abundance? Utele ni nini? Kila mmoja wetu hapa ana utele wake. Kila mmoja wetu hapa ana abundance yake anayoitarajia kuipata. Hatuko sawa sawa.
Kila mmoja, na ziko kwenye maeneo yote ya maisha. Kuna utele wa kiroho, yani spiritual abundance, alafu kuna social life, unatakana kwenyewe uwe na utele, alafu kuna financial au financial, yes, financial abundance, utele wa kiuchumi. Sasa mimi kwa muundo wangu na nafsi yangu ninafundishaga zaidi utele wa kiuchumi, alafu spiritual namwachia mchungaji, atakuja kufundisha Jumapili au siku zinazofuata. Japokuwa zina muunganiko, hakuna namna utaziseparate, ni sawasawa na pande mbili za shilingi. Na lakini nani ataongelea utele wa spirit, spiritual abundance? Nitamwachia Pastor Sam na mchungaji Huruma Nkone, hata mimi watanilisha utele huo. Na mimi kwenu nimeletwa hapa kuja kuwapatia financial abundance. Sasa nafahamu kundi hili la vijana kuna wanafunzi ambao wangapi ni wanafunzi wale wanasoma? Nyosheni mkono tafadhali, sio shida. Nyosha tu mkono wanafunzi. Wale ambao tayari wanafanya kazi nyosheni mikono, au tayari una kazi yako umejiajiri unafanya kazi, nyosha kwa nguvu basi, hata kunyosha mkono shida jamani. Asante sana. Ni group la watu wengi sana. Kwa hiyo nitaanza kwa kuongea na wale ambao tayari mnafanya kazi. Alafu mwisho kabisa nitakuwa na slide mbili kwa ajili ya wanafunzi. Lakini wale ambao ni wanafunzi najua they are in making kuja kwenye kazi na kuja kwenye biashara. Kwa hiyo hata haya ya mwanzo yanakuhusu. Lakini slide za mwisho mbili ambazo nitazionyesha hapa zitaongelea pase kwa ajili ya mwanafunzi, namna ambavyo unatakiwa ujiandae na kuweza kufikia abundance yako. Na vitu viwili tu nitaviongea, nitakuwa nimemaliza. Kwa hiyo upande wa kawaida abundance ya mtu kila mmoja mmoja hapa inatofautiana, hasa wale ambao wafanya biashara na wale ambao ni wafanyakazi. Mimi ya kwangu ni ya kifinance, ni ya kifedha. Nichukulie mfano, sijui kila mmoja ataweka figa yake. Mimi sitaki kutaja ya kwangu, lakini nitataja ya kufundishia. Kwamba mwaka huu natarajia ikifika mwezi wa 12 niwe na uwezo wa kuwa nimepata mapato ya milioni 150. Ni financial abundance. Yaani nikifikia 150 million mwaka huu ipo kwenye akaunti yangu, nitaamini ni spiritual abundance. Nimeitaja hii figure kwa ajili ya kufundishia. Sitaki kuimiliki kwa sababu kwangu nishaivuka kidogo. Kwa hiyo ninahitaja hiyo kwa sababu ya kufundishia. Lakini unaweza ukawa umeweka malengo sasa kwamba mwisho wa mwaka huu financial abundance lazima uiweke. Msishangilie tu abundance alafu hata hamuijui ni gani. Kwenye kila eneo, kwenye spirit weka spiritual abundance yako na target yake. Utafunga mifungo mingapi, utashiriki tatukavu ngapi, utafanya nini, maombi utafanyaje, spiritual abundance, namna ya kukua spirit. Alafu ukija kwenye aspect yako nyingine ya maisha ya mahusiano, tengeneza goal, tengeneza abundance ya mahusiano. Nimekaa miaka yote sina mtu, niko mwenyewe, natakiwa na mimi nianze mahusiano mwaka huu. Na yafike wapi? Tengeneza goal in every year. Kama hiyo ni eneo lako. Kama bado, acha, sema mimi mwaka huu bado ninakwenda kwenye kitu kingine. Kuna wanafunzi wanaweka abundance yao mwaka huu, GPA yangu kila siku napataga 3.4, 3.4 GPA. Nataka niende 4. Kwa hiyo unaweka hiyo goal kama abundance yako. Mkiacha hamtaweza kuachieve chochote, kwa sababu mtu ambaye hajui anakoenda, kila anakapofika amefika. Yani you can't get lost if you do not know where you are going. Hii ni msemo ambao unajulikana kila siku na watu wote, sio mpya. Kwa hiyo ni muhimu sana tuweke kwanza dhumuni au lengo ambalo ndo la abundance. Sasa weka figure yako. Mimi nafundisha kwenye fedha. Put your own figure. Mimi nimesema milioni 150. Kwa hiyo ukiweka milioni 150, nataka nifanye darasa kidogo la kufanyia kazi leo. Ni tunaita master class. Ukiweka lengo la milioni 150, break it down. Ujue kwamba kwa mwaka mpaka sasa hivi tumesha consume mwezi wa kwanza. Kwa hiyo imebaki miezi 11. Lakini principally mwezi wa 12 pia huwa hatuhesabu kibiashara, kwa sababu ni mwezi wa likizo, mwezi wa mipango ya mwaka mwingine. Kwa hiyo mwezi wa 12 huwa hatuhesabu. Tunahesabu kwa mwaka tuna miezi 10 tu ya kazi. Ukiwa unafanya biashara, on a 10 month ndio ya kuplani budget na kila kitu. Hasa kwa upande wangu mimi. Kwa kama nimesema milioni 150 ndio lengo langu la mwaka huu kuwa nayo, maana yake ni kwamba ni 150 gawa kwa 10.
Kwa hiyo kila mwezi lazima nione kwenye account milioni 15. Ili nikifika mwezi wa 12 na mwezi wa 10, wa 11 nijue nimeachieve nini. Sasa unaweza ukafanya hivyo ukasema kila mwezi milioni 15, lakini mwezi una wiki 4. Lazima ushushe goal yako mpaka hapa. Ndio maana wale niliwaambia kufuata zawadi nje, sikuambia kutokea nje. Nimewaita watokee hapa. Wametokea hapa wakaanza kupiga step moja, ongeze hesabu ndo zingewafikisha nje kuchukua zawadi na kurudi hapa. Hawajatokea nje kuliko ambako kuna utele, unatokea chini. Kwa hiyo ni vizuri ushushe ile lengo kutoka milioni 15 kwa mwezi ugawe kwa wiki za mwezi ziko 4. Ukigawa utapata kama milioni 6 au 7 na laki something. Sikumbuki figa vizuri. Nadhani nilikuwa nimeandika mahali milioni 3,750,000. Milioni 3,750,000 per week times 4 napata milioni 15. Sasa hiyo ni kwa wiki. Wiki na yenyewe tunafahamu siku za kazi huwa ni 5, zikizidi ni 6. Sasa ukigawa kwa 6 na kwenyewe utaona kwamba kila siku natakiwa niingize shilingi 625,000. Kila siku 625,000. Sasa unajiangalia hapo uliposimama, unaingiza ngapi? Unaona kwa siku 10,000. Sasa hii 625,000 ndo iniletee milioni 150 ninayoitaka. Uhalisia wake uko wapi? As simple as that. Unasema nataka milioni 150 kwenye akaunti yangu mwisho wa mwaka. Milioni 15 kila mwezi. Milioni 3,750,000 kwa wiki. Kwa siku 625,000 kwa siku. Hapa mimi kwa siku ni calculate na mimi mshahara wangu au ninachopata kila siku itarudi 10,000. Mimi nataka 650,000 na 25 kwa wiki, kwa siku. Ni nini nibadilishe hapa kiweze kuniletea haya matokeo? What should I change? Hapa uliposimama. Sio kule kwenye milioni 150, hapa uliposimama. Ubadilishe nini kitoke kwenye milioni shilingi 10,000 mpaka kihamie kwenye 625,000 kwa siku. Ndo steps hizi za kwenda kwenye strategic abundance. Tatizo watu tunaimba, tunashangilia, tunafanya mapambio, alafu tunataka abundance. Pokea, unapokea. Lakini huwezi kwenda kukaa chini kujifikiria, mimi abundance yangu hivi huwa ni gani? What is my abundance? Ukishaiona irudishe kwenye uhalisia, inawezekana. Ukiona kwa sasa haiwezekani, weka strategy sasa, namna gani nitengeneze ili niweze kuifikia. Nimeambia kwamba income falls asset. Income falls asset. Yaani ni kwamba ukiona haufikii ujue kwamba asset yako ni ndogo, haina thamani ya hiyo ulichopanga milioni 15 kwa mwezi. You have a small asset. Au you do not know where to hit au to hammer. Kuna mtu mmoja, mnafahamu huu msemo au mmewahi kusikia, ngoja niutumie hapa muweze kuona. Yeye alikuwa ni retired kama wale wazee nilioonyesha pale. Amestaafu akaenda, lakini kwa ni mtu ambaye amezoea, ni mtaalamu wa meli. Ni mtaalamu wa meli kwa maana ni fundi, ni mtu ambaye amekuwa captain kwa miaka mingi, baadaye akawa fundi wa meli, lakini akaja akastaafu. Imefika siku moja amekwenda bandarini akakuta meli mbovu. Ni story hii ya kutengenezwa au ni ya ukweli sifahamu, lakini ni story ambayo inafundishwa ndani yake. Akakuta meli iko pale imeshindikana kuondoka kwa sababu haiwaki kwa muda mrefu. Wapo mafundi mechanics wameshachafuka lakini haiwaki. Akafika akawauliza kwa nini imezima? Wakamweleza sababu zao, akaelewa. Akawaambia ndo maana mnahangaika. Akasema ndio, mimi naweza kuiwasha. Wakasema ukiiwasha mzee tunakupatia hela nyingi sana. Shilingi ngapi? Akasema milioni 20. Milioni 20 kuiwasha hii meli? Akasema ndio. Akaambia wewe kijana njoo fundi, chukua nyundo yako. Akachukua ile nyundo, akaenda naye mpaka mahali anapojua, akamwambia huyo yule kijana, gonga hapo. Akagonga, kama nenda kawasha. Akawasha ikawaka. Wakamwambia milioni 20 na kugonga nimegonga mwenyewe. Haiwezekani. Wakamwambia, yeye akawaambia kugonga ni bure.
Ila kujua mahali pa kugonga milioni 20. Kugonga ni bure, ndio maana nimekuacha ugonge mwenyewe. Lakini kujua kwamba ugonge wapi milioni 20. Sasa namaanisha nini? Kwenye maisha haya watu hawajui mahali pa kugonga. Yaani unakuta wewe ni mimi, kama mimi ni bodaboda, yaani kazi yangu mimi ni bodaboda na hamwezi kuamini. Lakini mkija ofisini kwangu mtakuta bodaboda zaidi ya 200 na nchi nzima ziko zaidi ya 1400. Kwa mimi ni bodaboda. Lakini kilichotofautisha mimi na yule bodaboda unayemjua ni mahali pa kugonga. Literally like that. Nimegonga wapi ambako kuna hela? Alafu wewe unaenda kwa gonga wapi? Mchuzi wake haupo. Mpaka uupate unakamua kweli kweli. Sasa unang'ang'ana na hapo hapo kila siku. Kila siku unatoka na buku. Yaani unafanya buku, buku. Mimi sifanyi. Mimi na magari pale. Magari sisi ya usafirishaji unaweza ukaamua kuwa transporter au kuwa courier kwenye eneo nililopo. Kutoka hapa mpaka Mbeya ukilipwa sana kwenye transporter ni shilingi milioni 2.5. Kupeleka mzigo Mbeya, da Mbeya milioni 2.5 kwenye transporter. Yaani nikienda pale Kariakoo kupakia mabox ni ya wafanyabiashara, nipeleke Mbeya naweza kutajua milioni 2.5. Lakini mimi gari yangu mpaka nipeleke Mbeya milioni 60. Milioni 60. Milioni kama ni tani 10 inamaanisha. Kama ni ndogo inachukua mpaka milioni 30, milioni 20. Ndio naipeleka gari Mbeya. Kwa sababu tunatofautiana mahali pa kugonga tu. Yaani tofauti tu mimi nagonga wapi na yeye anagonga wapi. Ndio the difference. Kwa hiyo unapoamua kufanya chochote, unaweza kuwa hata wewe ni mwandishi wa habari hapa. Ukawa ni mwandishi wa habari ukaamua kuandikia gazeti. Alafu mwingine akaenda akaandikia DSE, Dar es Salaam Stock Exchange, au akaandika habari za BOT. Wote ni waandishi wa habari. Lakini malipo ni tofauti. Wote mmesomea waandishi wa habari, lakini mwenzio anagonga wapi na wewe unagonga wapi? Kwa hiyo ukisha assess kwamba mapato yangu ni 625,000 kwa siku, lakini mimi napata 10,000. Swali la kujiuliza tu ni kwamba ninagonga wapi? Simple as that. Je, kuna opportunity nyingine ya kazi hii inayoifanya yenye mchuzi zaidi? Kuna skill lazima niiongeze, je, ili niweze kupanda zaidi? Hizo ndo strategic steps to abundance. Ni maswali machache ya kujiuliza. Nimewaambia kitu kimoja, nikawaambia kwamba income follows asset. Income follows asset. Kwangu mimi asset ni hiyo ambayo iko definition hapo kwenye screen. Asset wewe unaweza ukaifahamu kunavyotaka wewe. Lakini mimi si wale wanafunzi msije mkaandika hii kwenye mitihani. Maana mwalimu anaweza kusema mmechanganyikiwa. Lakini wale ambao ni street university, itumieni hii hapa. Ndio itakao kupatia majibu sahihi duniani. Income follows asset. Asset ni sawa sawa na mindset plus skill set. Yaani hiyo ya kwanza huwa ni asset. Asset ni kitu ambacho namiliki, which you have. Hii definition nimeitoa Mwanzo 1:28. Mwanzo 1:28 ndio definition hii inapatikana. Mungu amesema be, alafu anasema do, then you will have. Una become first in the mindset, then you do, and then you will have dominion. Then you will have dominion. Mwanzo 1:28 ndio hiyo definition inapatikana. Na huwa naifundisha mara nyingi kwa sababu ndio principle ambayo mimi naishi nayo. Kwa hiyo huwa inaanza na mindset. Unatengeneza kufahamu nigonge wapi. Inaanzia kwenye mindset. Ukijua nigonge wapi, inaanza na mindset. Ukitoka hapo unakwenda kwenye skill set. Unayo taaluma ya kuweza kugonga hapo? Kama umefahamu kwamba ukiwa unajua hesabu darasani, mfano wewe ni mtaalamu, kuna wataalamu wa hesabu wamesoma hesabu hapa.
Kujua hesabu peke yake hakuwezi kubadilisha mapato yako mpaka uongeze labda skills ya teaching aids, labda uwe mwalimu wa hesabu ndio inaongeza mshahara, lakini kujua hesabu peke yake haiwezi kufanya chochote. Lazima uongeze teaching aids, uwe mwalimu wa hesabu. Ukitaka kukuza mapato kutoka kuwa mwalimu wa hesabu, unaweza ukasema mimi niende kusomea finance, niwe accountant au niwe whatever it is. Unaenda kusoma uhasibu, unatoka kujua hesabu mpaka level ya uhasibu, skill set inabadilika, unapata zaidi ya mwalimu. Ukitaka kutoka tena kwenye uhasibu, unaongeza skill set nyingine, unakwenda kusoma CPA, unakuwa auditor, unapandisha tena skill set, asset yako inaanza kuongezeka. Ukitoka kuwa CPA holder, unataka kupandisha skill set, unakwenda kuspecialize na tax, unakuwa tax consultant. Unatoka kwenye kuwa mhasibu na auditor, unakuwa consultant. Ukitop that skill on it na mindset yako iko sahihi. Nitafundisha kidogo upande wa mindset hapa muda sio mrefu. Naongelea skill set inavyoweza kubadilisha asset. Income yako inabadilika. Ukiwa ni consultant wa tax ni tofauti na mwalimu wa hesabu, believe me. Malipo yako kama ulikuwa unapata 10,000 kwa siku kwa sababu wewe ni mwalimu wa hesabu, umepandisha skill set mpaka umekuwa tax consultant, mapato yako ya siku yanabadilika. Kama uniamini kajaribu. Yanabadilika. Ukitoka kwenda kuwa tax consultant, unaongeza skill set, unakuwa advisor wa masuala ya fedha na uchumi, unawekwa pale labda BOT. Ni skill set unaiongeza kwenye kila kitu unacho, kila kitu ulichonacho mkononi. Watu wametulia na very simple, yani kwa sababu tu anajua hesabu, yeye ndo bingwa. Alafu anataka abundance ya milioni 150. Skill set inagoma. Kwa hiyo kama unataka upate abundance, ni lazima ucheze na huo mchezo niliokuonyesha hapo. Mindset yako nitakufundisha hapa sio muda mrefu kuhusu mindset, lakini hapa nimekutake through skill set. Ni lazima ubadilishe skill set. Victor anafahamu. Wiki iliyopita karibu kila siku nilikuwa na consult mtu kwa half an hour analipa dola 100. Dola 100 nusu saa. Siku zote tano nikapata dola 500, lakini nusu saa tu, na nimewapanga. Nina product ambayo inatoka hivi karibuni, naiuza dola 10,000. Dola 10,000. Sio rahisi. Na nilikuwa namwambia nataka tu watu 50 tu wanipe dola 10,000, sasa na bilioni 1. Bwana asifiwe. Lakini huwezi ukasema hivyo kama skill set yako haiwezi kudeliver the promise. Ni lazima skill set. Hao nao kwambia wamejipanga, wakalipa juzi wiki iliyopita yote wakalipa dola 100 100. Walikuwa anatoka anamwambia mwenzie, anakuja anamwambia mwenzie, anakuja anatoka anamwambia mwenzie, analeta 100, hivyo mpaka Ijumaa. Aliyekuja wa kwanza alichokipata anaenda asimulia mwenzie. Kweli dola 100 tu, anakuja mwingine ananipigia, kuna mtu ana dola 100 anakuja nusu saa, sawa, anakuja. Hivyo kuna siku kuna mmoja nimemconsult na dola 100 saa 1 kamili asubuhi, anasema nina ndege ya saa 3 airport na kwenda Arusha, naomba tuwe. Nikamwambia sasa dola 100 mimi nishindwe kufika ofisini saa 1 aisee. Lakini sio kitu kidogo, ni skill set, namna ambavyo umepandisha uwezo wako wa kuweza kutambua na kusaidia watu, inakupatia leverage, asset yako inakuwa kubwa. Sasa nimekwambia kwa siku unatakiwa upate 625,000. Unaweza ukasema kubwa sana. Sio kubwa. Skill set yako iko low. Ipandishe skill set. Pandisha mindset. You are there. Income falls asset and the asset equal to mindset plus skill set. Umemaliza mchezo, hata nikimaliza presentation nimemaliza, twende nyumbani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitapa vibonus kidogo hapa muweze kuelewa zaidi. Twende kwenye mindset. Twende kwenye mindset.
Nilikuwa namsimulia mtu kwamba ninataka kubadilisha kila kitu kiwe na the same price mbele yangu. Yaani kama anavyoweza kununua maji ya kunywa ndivyo ninunue gari. Kama anavyoweza kununua nyumba, yani ndivyo ninunue peni. Kila kitu ki price the same. Kisiwe na fluctuation, isiwe na jinsia kwamba gari mimi siwezi. Kama anavyoweza kununua maji ndivyo ambavyo ninunue gari. Akasema inawezekanaje? Nikampa hii formula, akasema inawezekana. Naomba na wewe nikuonyeshe ili ujue kwamba mindset inaweza ikawa ni transformation ya kitu cha ajabu sana. Mindset. Kabla sijakupa huu mfano, ngoja nikwambie kitu. Tatizo la watu wengi sana, hata ninyi mlioko hapa, naamini wapo wengi, focus ya mindset ni kwenye the brokenness. Yaani unafuatilia matatizo zaidi kuliko the best side of you. Yaani focus ni kwenye broken. Nani amekukwaza? Umekwazika nini? Yaani all the time, hata sasa hivi unaniangalia labda nimekosea nini? Nimeongeaje? Yaani wewe unafuatilia brokenness all the time. Hata ya kwako mwenyewe umekosea tu, umekosea bahati mbaya, umemgongana na mtu, umefanya hivi, mtu amekutumia message ya kukutongoza au kufanya chochote. Unalala siku nzima unalia, yani hata kazini huendi kwa sababu the whole focus of you is on the brokenness. Niwaambieni siri moja. The broken part will never fix the broken part. Hata siku moja. Lakini ukiwa unafahamu the broken of me is there, alafu ukachukua upande ule mzuri, hata kama uko kidogo kwa chini kiasi gani, ukauwekea skill set, ukautunza, ukaupalilia, ukapalilia mpaka unafunika madhaifu. I have proven that. Yaani ukikaa kwenye ule upande wa mzuri, mtu amekukwaza, amefanya nini, umeachika, umeachwa, umefanyiwa nini, ni vizuri kusikitika. Hata mimi huwa nasikitika na huwa ninalia, lakini siishi kwenye matatizo. I don't dwell in the negative side. Siishi humo. Kuna watu wanaishi humo wiki nzima, alafu kuwa na target ya 600,025,000 kila siku, alafu nategemea nini? Wiki tu, achana na wiki, watu wanakaa mwaka. Yaani tumeanza sasa mwezi wa kwanza, akiachwa leo, mwaka huu mzima anaomboleza kabisa, mwaka mzima. Kila anayekutana naye anamsimulia tu, yani hey, yule kaka, yule dada, yule nani, yule. Yaani ni life pattern yake yote negative, alafu anasema abundance, abundance, abundance. Utashangilia tu. Ukifika mwisho wa mwaka huko vile vile tena umebomoka zaidi. Kwa sababu ya focus, mindset yako inaangalia the brokenness of you, of whoever it is. Control your brokenness by strengthening you are the right path, upande ambao ni sahihi. Yaani upande ambao ni sahihi upo, kuna watu wanakupenda, kuna hata mchungaji tu, hata watu kukataa wote, njoo basi kwa Pastor Huruma Nkone anakupenda. Yaani ng'ang'ana naye. Yaani wewe jiwekee hapo, mimi napendwa na pastor. Hata kama wote umo hawakutaki. Simama na the positive. Ukikaa naye maana yake utakuja kanisani kila siku, utakuwa unafanya pale kwenye sanctuary. Utaonekana, matatizo yote yanaisha, unaanza kujenga mahusiano taratibu, hata na mafundi tu. Kwa sababu umechukua the positive side. Mindset ya kufocus kwenye brokenness, kwenye sehemu ambazo zimebomoka, kimahusiano, kwenye fedha, umekosea, huwezi kumanage finance vizuri, una focus hapo mpaka unalia, unagaragara huko hapo. Alafu unategemea abundance, haiwezekani. Nikuonyeshe abundance, focus nyingine nitakuonyesha nilichokuwa nataka kukuambia. Nikuonyeshe mindset nyingine ambayo inaumiza watu sana. Binadamu tulivyoumbwa, mimi binafsi nafahamu kwamba kila mtu anatakiwa act from inside outside. Yaani kila mtu kwa kawaida unatakiwa ufanye kazi chochote unachokifanya. Hata mimi kuja hapa pamoja na kuambiwa, lakini nimeihusisha nafsi yangu kwanza, ikasema sawa, nenda kaongee na vijana. Nafsi yangu ikakubali, ikaweka dedication from inside of me, nikakuletea hiki ninachokuletea hapa leo. Haikuwa shinikizo la mtu yoyote, hata sio mchungaji. Sasa watu wengi sana wanafanya kazi from outside in.
From outside in. Ngoja nionyeshe hiki kitu muone. Ni cha ajabu sana na kinaumiza watu wengi. Mimi nafanya consultation na watu wengi. Sasa ninachokwambia hiki ni practical na naona asilimia karibu 80 ya watu ambao na consult wameumizwa from outside in. Yaani kwamba matendo yake yote anayoyafanya ni kwa sababu anamwogopa Pastor Nkone, ni kwa sababu anamwogopa kaka yake, ni kwa sababu anamwogopa mchungaji mwingine, au ameambiwa na dada yake, au ameambiwa na mama yake, au kuna mtu ana control matendo yake. Whoever controls you is your God. Yaani mtu yote anaye control matendo yako ni Mungu wako. Kwa nini unamruhusu binadamu mwingine kuwa Mungu wako? Yaani mtu alishaua nafsi yake, his personality is dead. Anaishi kwa sababu ya fear. Mindset yake hataki kukosea kwa sababu ya mke, kwa sababu ya mme, kwa sababu ya kaka, kwa sababu ya dada. Hataki kukosea, anafanya ili kumridhisha. Lakini ungemuuliza kwamba ukikaa kama wewe ungefanya, ah, nimefanya tu kwa sababu asinione. Sasa it's not you. Sasa lini utatokea? Lini utakuwa na abundance if you are doing things for because of kawaida? Chukua ile taarifa, ichakachue, sio ichakachue, ichakate kwenye ndani yako, own it. Kama unaamua kufanya, fanya ukiwa umeshaimiliki. Ukiamua kuacha, acha, acha uonekane unavyoonekana, lakini amua. Ni swala la muda tu la kukataa. Watakukataa sasa hivi, kasi unajua uko sahihi, haukosei, haumtendi Mungu dhambi, kanyaga nenda. Baada ya muda ukifika kule, wanakukubali wenyewe. Bwana asifiwe. Na kuhakikishia, ilitokea kwangu, ngoja nikupe mfano mdogo, nirudi nyuma kabisa miaka mingi. Nilivyoanza maisha nikiwa niko hapa. Mimi nimezaliwa nyumba ya watoto 10. Mimi ni firstborn, wadogo zangu 9. Ni story mbaya lakini sio nzuri. Nilivyoanza kazi nilitakiwa kuwa ndo baba wa watoto 9. Yaani babangu na mamangu mpaka leo wako hai, Mungu anawasaidia. Lakini kwa sababu mimi ndo nilikuwa wa kwanza kuchomoka, nikalazimika kuwa baba wa watoto 9. Kuwasomesha, kuwapeleka shule, watoto 9. Mimi hapo sina hata mtoto na sijaoa. Lakini nililazimika. Nilipofanya miaka mitatu, miwili, nikagundua kwamba hapa sio mimi. Kwa nini nafanya? Naogopa. Nikawafuata wazazi. Nikawaambia kwa upole sana na upendo sana. Sikio niliwafanyia vitu vizuri, nikawaambia kwa upole sana kwamba naombeni mniache nijaribu kuishi kidogo maisha yangu. Wakasema sawa, wadogo hawatasoma. Nikamwambia kwa nini mimi nilisoma? Watasoma. Hawatasoma, watasoma. Wakafikiri na watania, nikatoka nikapotea kweli. Nikapotea kweli. Nipotea miaka kadhaa. Wadogo zangu mimi sijawasomesha hao wa huko chini, yani sijawasomesha kabisa, hata wenyewe wanajua sijawasomesha. Lakini sasa hivi wote nawasaidia. Na wote wamenyenyuka. Wananifurahia, wanafurahia ile kubadilika kuwa mimi kidogo pale ilinisaidia kupata mizizi na kusimama. Sasa nina uwezo wa kusaidia. Vinginevyo, yani mpaka leo ningekuwa nimeanguka, kwa sababu kila kinachokuja kina tundu, kinapitiliza. Hakuna siku nakuwa mimi. Unafanya, najua tunajitolea, hata ninyi najua mnawajibika. Hata mimi nawajibika na watu nawasomesha hata hapa sasa hivi hata wengi tu. Lakini ni baada ya kutengeneza mizizi. Kwa hiyo kuna kipindi unatakiwa uwe hivyo, watu wakukatae, alafu tengeneza mizizi, sio kwa nia mbaya, kwa nia ya kutengeneza mizizi ili uweze kusaidia zaidi. Usifanye hivyo ili kuwa mbaya, kuwa na hutaki kusaidia, sio vizuri. Ndio maana nikasema mfano wangu huu ni mbaya sana kwa sababu unaweza usikufundishe vizuri. Lakini nakuhakikishia kuna wakati kuwa wewe, alafu ukishasimama sasa fanya kutoka moyoni, own it. Kama unasaidia, own it. Acha itoke moyoni ukasaidie kwa mapenzi yako, na nafanya hivyo hata sasa. Kama sikupata nafasi ya wadogo zangu, basi kuna watu nimewaita wadogo zangu sasa hivi wanasoma kwa sababu yangu. Bwana asifiwe. Lakini inatokana na wewe kujitambua mindset yako na kuikubali.
Ya mwisho kwenye mindset ni hame hapa ni judgment. Judgment. To be judgmental. Mindset haihitaji mtu ambaye either anajihukumu au anahukumu wengine. Yaani ili uwe na the right mindset ni lazima usiwe na uwezo wa kujihukumu kwanza. Ukiwa huwezi kujihukumu tu, huwezi kuhukumu mwingine, kwa sababu inaanza na wewe. Kama nilivyokuambia, ukikosea hata kanisani, ukikaa kwenye kujihukumu unapotea. Lakini ukitafuta strength, ukakaa hapo ukasimama, inakuja kufukia haya mabaya, kwa sababu umeamka kwenda. Kwa hiyo ukiwa una judgmental unaweza kujihukumu wewe mwenyewe, inakuharibia. Kwa hiyo kwa strategic steps za kuelekea kwenye mafanikio, nitakuonyesha alfabeti hapa, nimeziita ABCs. Nimeziita ABC za kuelekea kwenye abundance. Ziko chache hapo, nitaziongea kwa haraka sana na slide yangu itakuwa imeisha, zitakuwa zinaenda kwa upande wa wanafunzi. Hizo ABC zinasaidia sana kuweza kuleta mabadiliko, kufikisha wewe kwenye abundance. Zinaongelea mindset, lakini zinaongelea pia skill set. Hizo ABCs. Ngoja niziweke hapo. Ya kwanza inaitwa hiyo able. Hii ya kwanza, ukiweza kuthibitisha kwamba unaweza kufanya ulichosema unaweza kufanya sawa sawa na ulivyosema, inakuwa na thamani, inaitwa value, na watu wananunua thamani. Kwa cha kwanza ni kudemonstrate ability. Sasa watu wanapenda sana kukaa kwenye convenience, kukaa kwenye mazoea, yaani hawako tayari kupokea mabadiliko. Hata hivi ninavyoongea hapa, utasikiliza, utasisimka, lakini kwa sababu sija apply principles za mabadiliko. Principles za mabadiliko ziko mbili tu, maumivu au kurudia rudia mara nyingi. Yaani nikikuchapa hapa sasa hivi unatoka umeelewa masomo yangu yote haya. Lakini hivyo ulivyokaa comfortable hapa, utatoka umesisimka tu, alafu kesho yule yule kama wajana. Kwa sababu sija apply principles za mabadiliko. Principles za mabadiliko ni kuchape, ni kufinye, ni kuumize. Maumivu ukiyasikia, kila ukitaka kukosea unakumbuka nitachapwa. Unafanya vizuri. Hata watoto ndo tunaofanya. Sio kama tunataka tuwachape, lakini tunawekea kumbukumbu ya wao wakitaka kukosea anarudi, anajua kuna fimbo. Hiyo ni ukishafika miaka 7 ndo the only way ya kufanya mabadiliko. Sio the only, there are two ways. Ukiwa chini ya miaka 7 ziko tatu. Ya kwanza huwa ni observation. Yaani unaona tu hivi, unajua yule pale ni mama. Unaona hivi mtu akicheka na wewe unacheka. Hiyo mpaka uwe below 7. Uwe below 7. Lakini ukishafika miaka 7 hiyo huwa inapotea observation. Inabaki repetition na inabaki pain. Yaani ukifanya kitu kwa kurudia rudia mara nyingi ndo unaelewa, ndo njia iliyobaki. Yaani kama wewe ni dereva wa gari, kujifunza ukiendesha mara nyingi au pikipiki ndo unaelewa. Au njia ambayo wewe unapita kwenda nyumbani, ukiipita mara nyingi, baadaye utakuwa hata hauwazi, unajikuta tu umefika nyumbani. Kuna bonde hujui, kuna nini hujui. Yaani unajikuta tu umefika nyumbani kwa sababu ya repetition. Ila ukipita njia mpya, kila saa unaangalia kuna shimo au kuna jiwe, kuna nini, kwa sababu ni njia mpya. Repetition ndo the only proven way ya kuelewa na kubadilika. Ya haraka zaidi ni pain. Yaani hii ni sharp, ni sha huyo mtu ameshabadilika. Sasa mimi siwezi ku apply pain hapa. Ambacho mchungaji anaweza kufanya ni kufanya marudio ya semina kama hii, au wewe uende uisikilize hii YouTube, urudie usikilize, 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 usikilize mpaka itimie. Ndio maana hata mtoto mdogo, nyie ambao mna watoto, ukimuita jina lake mara 1000 anaanza kuitika hata kama hajui. Yani kiwa mdogo, repetition, namuita Misana, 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 bado hajui chochote. Ikifika 1000 times anakuwa anaangalia, ukimuita Misana anaitika, anakuangalia. Repetition inafanya kazi kwenye brain, ina stick, inakuwa ya kwako, you own it. Na pain, na ukifinya, ukimuumiza, Inasababisha uweze kustick. Kwa hiyo mindset, kuweza kutengeneza ability, inahitaji watu ambao wamejikana. Yaani wako tayari kupokea mabadiliko. Wako tayari kupokea changes. Na mabadiliko wanayapokea kwa kitu kimoja. Ngoja nionyeshe mfano mdogo niwaambieni. Nimesahau kitu kuambia kule nyuma. Nitakirudia mwishoni. Ambacho niwaambia na price kila kitu the same. Mtanikumbusha nikisahau. Lakini ukitaka kufanya mabadiliko ni hivi, kila kitu unachokiogopa kama sio dhambi kifanye. Kama kuna kitu ukishika unasinzia, ng'ang'ana mpaka ukipite, ndio mabadiliko umepata. Yaani kama kuna hesabu ngumu, wale ambao mnasoma hesabu, alafu ni ngumu, ukiiacha inakucontrol. Ukiweza unaicontrol. Chochote kile ambacho wewe huwa unakiavoid controls you. Kinaanza kucontrol wewe. Ukifika pale unakwepa unaenda, kinaanza kucontrol. Lakini ukitaka ubadilike, kumbana na matatizo. Yaite yaje. Ndio maana huwa anasema mimi kama haliniui liache lije. Kwa sababu linanifanya niwe wa tofauti. Yaani hata hapa napoongea na wewe, I'm into a mess you don't want to tell you. Lakini nimewaambia hata watu wote kwamba hii ndo naipitia, hili nikivuka nikipita upande wa pili, abundance. Bwana asifiwe. Lakini ukiona challenge wewe unasepa, unahepa, ujue unatafuta abundance yako ya kwenda nyuma ambayo siijui. Yaani ukitaka uweze kufanya vizuri, pambana na mabadiliko, create change. Inakupatia ability, inakupatia uwezo wa kuwa wa tofauti. Inakupatia uwezo wa kuwa tofauti. Kwa hiyo A ya kwanza ni ability. B ni believable. Kwa mfano ukiweza kufanya sawasawa na vile ambavyo umeahidi, ukawa na uwezo wa kufanya kile ambacho umeahidi, ukaweza kukifanya vizuri kwa sincerity na kutokuwa na judgment ya chochote, ukiweza kufanya, ukiaminika. Yaani nikwambie, mtu yoyote humu ndani wakikuamini, ushatengeneza hela. Iwe nyumbani, iwe kazini kwako. Watu mnakwepa kuaminika. Mnakwepa sana msiaminike. Yaani mnakuwa unatafuta ujificha sikuone bosi, ujificha sikuone nani. Unatafuta namna ya kuhide tu usionekane ili usitumwe, usipewe, hawakutegemei, hauaminiki. Then how demonstrate your ability, then unataka uwe abundance, haiwezekani. Ni lazima uweze kuwa na uwezo wa kujifanya kuaminika. Na hiyo inatokana na wewe kudemonstrate namba moja. Kama uwezo unao, inakufanya uweze kuaminika. Ukitoka kwenye kuaminika, watu wakishakuamini wanakuconnect na wengine. Yaani watu wakishakuamini wanakuconnect na wengine. Sasa through connection ndo abundance inakuja. Through connection abundance inakuja. Kwa hiyo watu wakikuamini, ukiwa unaweza kufanya unavyotakiwa kufanya, unasema nafanya hivi alafu na promise. Unampa mtu kazi, akufanyie kazi, anakuambia hii kazi mkuu ndani ya wiki moja nishakupa. Alafu hasemi chochote, anatulia mwezi mzima. Yaani mwezi na yenyewe imekuwa rahisi sana, miezi miwili. Sasa huyo mtu utamrecommend kwa nani? Alafu anataka abundance. No. Mimi natamani ambavyo mimi wanafanya, nikikupa ahadi na overdo. Yaani nafanya mpaka wewe mwenyewe unakuwa surprised. Nimekuahidi hivi, nafanya vile. Juzi nilikuwa nimealikwa Mwanza, watu wakalipa tiketi za ndege, wakanilipia hoteli 5 star na kila kitu, nikaenda kwenye session Mwanza. Wakalipa dola za kutosha. Nilipofanya ile session ilikuwa ni 2 days. Siku ya pili alikuwa amenialika CEO, akasimama akasema, mkuu, tulichokulipa hakilingani na ulichokifundisha. Tunaomba tukuongezee. Yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Nikamwambia, nilikuwa na Victor Kababa, nikamwambia mkuu, tujifunze kucharge. Hapa tuliwacharge, tuli undercharge. Sisi tulifikiri hizi dola nyingi. Next time wataona. Kwa sababu wewe unawezaje kuambiwa, anakwambia Mungu atakulipa, Mungu atakulipa. Ambaye mimi Mungu kupitia wewe ndo Mungu, yani Mungu anapitia wewe.
Mungu atanilipa wapi? Tayari wewe ndio umeshapewa fursa kuniita hapa, unatakiwa unilipe, alafu naambia Mungu atanilipa wapi? Nikamwambia kwa baba kwamba tumeanda charge, na yeye akasema kwa kweli mkuu, yani siku ya kwanza tu tulivyomaliza tutakuwa tuondoke. Kwa sababu ahadi niliyokuwa nimewapa na nilichoenda kufanya way back, very very big, tofauti kubwa mno. Wenyewe wakaniletea bahasha ya pili ya dola, kwa sababu nimeperform zaidi ya yale ambayo wao wanatarajia. Lakini ukiambiwa kuperform unajizuia, unataka unafaidisha. Unafaidisha nani? Tunaishi kwa ajili ya watu. Mimi naishi kwa ajili yenu. Nikiwasaidia ninyi muweze kufanikiwa, ndo mimi nafanikiwa. Nikijizuia ili nyie msielewe, ndo mimi sielewe, sieleweki. So you do better. Ninavyoongea hapa leo, wewe ndo unaweza ukaniconnect kwenye talks nyingine ya watu ambao wanataka kufanya, kwa sababu I give you something that's valuable, ina thamani. Sijafanya master class hapa, lakini nina uwezo wa kukusaidia kutoka kwenye 10,000 mpaka 600,000 na 25,000 per day. Yaani wewe unapata 10,000 kila siku. Ukija kwangu master class, ukubali tu kulipa hiyo fee. Kwa sababu hata chuo kikuu ukilipa upewi. Mimi naweza kukufanyia miezi mitatu tu unakwenda. So why don't you pay? Na kuweka guarantee. Ulikuwa unapata 10,000, unataka 600,000 na 25,000, njoo tuongee. Miezi mitatu umeshaenda. Sasa kwa nini kwambia lipa dola 1,000, milioni 2.5? Unakataaje? Value, income falls asset. Asset is equal to mindset plus skill set. Yaani mimi uelewa wangu na ufahamu wangu nikikumwagia wewe na mindset yangu ya kukufurahia, kutabasamu, utazitoa tu. Utazitoa tu. Bwana asifiwe. Halafu utaniconnect na wengine. Utaniconnect na wengine na wengine na wengine. Maana yake mimi nazidisha kupata na wao hawaji bure. Nimetolea mfano, nilimhudumia mtu Jumatatu, akaenda akamrecommend mwenzie, tena ni mbunge. Akatoa dola 100, akamfuata na mwenzie, akamfuata na mwenzie, wakaenda mpaka Ijumaa, nusu saa nusu saa na kusanya mia mia zangu. Bwana asifiwe. Sio rahisi. Kuna thamani unakuwa umeitoa. Ukishakuwa hivyo unategemewa, unakuwa dependable. Sasa hapa ni ile ku maintain liability, yani kuwa na uwezo wa kufanya kile ulichokisema utakifanya bila kuzingua. Sababu kuna wataalamu wa sound, yani kuna wataalamu wa sound. Hata muda tu anakupiga sound. Anakuambia tutakuja saa 10 mkuu, alafu anakuja saa 2 usiku. Yaani hawezi kufanya anachokisema hata siku moja. Hawezi kuwa dependable. Lakini ukiweza kumbadilisha mtu ukampatia kile anachokitaka na akakipata kweli, anakulipa. Anakulipa. Kwa sababu ambacho nilikuwa nakisema tangu mwanzo hapa ni kwamba, ngoja nitoe mfano mmoja mwingine, ni kabla sijaenda huko. Nakumbuka vitu vingi. Mnafahamu ni kwa nini baada ya uumbaji Mungu alivyoumba mwanadamu ilikuwa siku ya 6, alafu kesho yake ilikuwa ni siku ya kupumzika. Lakini Mungu hakumweka Adamu na Eva kwenye temple, akampeleka kwenye bustani. Kwa nini alimweka kwenye bustani sio kanisani? Nani amewahi kujiuliza kwa nini Mungu alimplace Adam na Hawa to the garden, not in the temple, na ilikuwa ni siku ya kupumzika? Garden. Why garden? Sio supermarket kama ilikuwepo. Najua haikuwepo labda. Lakini why garden? Dependability and the productivity. Bustani ni sehemu pekee ukila tunda, ukidondosha mbegu inazaa. Yani whatever you consume becomes productive in the garden. Yani ukia utakachokigusa, ukikifanya, ukipasua tunda ukuta limeshamea. Yani kile unachokiharibu umetengeneza kwenye bustani. Sasa Mungu ametupatia bustani zetu sisi kila mmoja. Najua baadaye imetokea makanisa, unajua makanisa kama haya ni matakwa ya mwanadamu kumtafuta Mungu. Mungu yeye anakuona kila mahali. Lakini sisi ili kumtafuta Mungu tunataka kumjengea madhabahu. Kwa sababu ya uasi wetu wa huko nyuma. Kuna story kubwa siwezi kuisema hapo.
Ndio yakatokea churches kama hivi. Lakini hapo mwanzo Mungu alimweka mtu kwenye bustani. Hakumweka kanisani. Kwa sababu ya productivity, kwa sababu ya ability, ya uwezo wa kutunza ile bustani. Anampa majukumu ya kuita majina wanyama, kutunza, kupalilia, kufanya hivi. Yaani ile uzalishaji ndio ilikuwa key na mpaka kesho. Hata mtu anasema, kwa nini sisi tuna mfano wa Mungu alafu tunatofautiana? Naambia mfano wa Mungu ni productivity peke yake. Wewe kama ni productive, wewe ni mfano wa Mungu. Kama unaweza kuzalisha kitu kilikuwa hakipo, ukakifanya kiwepo, kikasaidia watu 1000, wewe ni mfano wa Mungu. Lakini kama huwezi kuzalisha, sasa ujiulize, wewe ni mfano wa Mungu? Hata ukipewa tu kukaa jikoni shida. Yaani upewe chochote shida, uambie upange viti kanisani huwezi. Yaani you are not dependable. Yaani upo tu, alafu unataka abundance, haiwezekani. Haiwezekani. From the small steps that you are. Ni swala tu la muda, la time. Kama wewe unafuata vizuri, wanakutegemea kuanzia nyumbani kwako, kanisani, nyumbani, kazini, you are dependable. Umemaliza. Ongeza sasa skill sets nzuri tu, kuza akili yako, tengeneza akili yako. Then you win. Ngoja niwaonyeshe kitu kingine kidogo cha namna kukuza behavior, afu nitatolea mfano niliowaambia ku price vitu kwenye kitu saa moja. Kabla sijatoa mfano, mnafahamu hii hapa sifanyi biashara, lakini ni tangazo la dunia nzima inajua. Msemo wa Nike wanasema just do it. If you want to be abundance, just do it. Ni maneno matatu tu. Nataka nitoe tena zawadi nyingine. Atakayepatia. Ni neno gani unadhani ni la muhimu kwenye hayo maneno matatu 10,000? Huyu hapa mkono wa karibu, nakaa nyuma siwezi kuchagua. Karibu. Sema tu kwa sauti. Umeshapata kaka. Hii hapa itakufikia tu kwa wala usihangaike. Oh, kumbe 2000. Sasa 10,000. Neno la muhimu kwenye maneno yale just do it, neno just. Do it ni kama order. Do it ni order. Lakini neno just the way you are, do it. Just hiyo ndo inaleta bebo na maana ya ule msemo mzima. Yaani ukitoa neno just inabaki tatizo. Sasa wao wanamaanisha hivyo hivyo kwamba vile unavyojiona sasa hivi, just do it. You go to abundance. Msitake mpaka mtengeneze madude makubwa, yanajengwa taratibu. Sisi mimi hapa napoongea na uzoefu wa miaka 15 karibu 20. Ni taratibu unajenga ile, bado umeweka makusudi ya kupita kwenye path. Then unajenga taratibu. Just do it right now. Usisubiri sana. Utakaa sana ukiendelea kusubiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hii ni mindset skill kwa wale ambao ni wanataka kukua kwenye kazi na wanafunzi wanaotaka kuja kazini. Hii nisema ni bonus za wanafunzi ziko mbili. Wale ambao mnataka kukua vizuri sana, tumieni scarcity kama principle na ione nafanya kazi hiyo scarcity. Scarcity ni ukosefu, yani ni sio ukosefu, uhaba. Sio ukosefu, ni uhaba. Less of something ni uhaba. Sasa huwa nawaambia hata wafanyakazi ofisini kwangu, tolee mfano kwangu. Nawaambia rider wale tunaendesha pikipiki kwamba ukitaka wewe wa muhimu ni kufahamu hata na watu fanya kazi zaidi ya 1000, lakini ukitaka ni kufahamu jina, apply principle ya scarcity. Yaani pale ambapo wengine wote wamelala, wewe ndo patikane kazini. Yaani wenzio wote wakitoka wakisema tunaenda nyumbani, tunaenda nyumbani, wewe ndo ubaki sasa. Jina lako nitalijua tu. Jina lako nitalijua tu. Juzi walikuja wageni hapa kutoka Singapore. Lakini kabla hawajaja hapa walikuwa wanasafiri kuelekea sehemu fulani na ndege kabla yake hakuja hapa kanisani. Wakafika airport saa 10 wakagundua amesahau passport hotelini White Sand. Amesahau passport hotelini.
Mchungaji akanipigia simu. Kwanza walijaribu kupiga hotelini wakasema hatuna uwezo wa kuletea, sasa hivi ni usiku, hamna mtu wa kuleta. Mchungaji akanipigia. Manyama, nyie si mnajiita tutume? Sema naomba uniletee hapa passport, ndege nataka kuondoka. Sasa nikawaza ni nani? Mimi binafsi siwezi kwenda White Sand, naishi huko mbele kabisa, huko karibu na Bunju. Nani anaweza kwenda kupeleka hii passport? Nikapata jina haraka sana la mtu ambaye ni unique, yani huwa yuko available all the time. Nikampigia simu kwa sababu tuna mahusiano mazuri pia. Ni staff, ni rider, ni mtu wa pikipiki, lakini ni mtu wa mahusiano mazuri. Kwa sababu kama na mahusiano mabaya ningepiga anaiangalia tu, tena na mke wake anaiangalia tu. Alafu anakuambia nilikuwa nimeweka chaji mkuu. Utasemaje? Au sikuisikia mkuu, mimi huwa nikilala naweka silence. Utasikiaje? Utamkataza nini? Lakini tuna mahusiano mazuri na staff wengine wako hapa. Kwa hiyo nilipompigia ile saa 10 akapokea mkuu. Hey, nikamwambia kuna mteja, kuna mgeni maalum sana amesahau passport yake, tan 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 tan, nikamuelezea. Akasema dakika 5 mkuu, niko hapo. Kakimbia kaenda kaichukua passport kamfikishia mgeni. Asubuhi nikampa zawadi nzuri sana. Lakini amesababisha mpaka nimsimulie hapa. Bwana asifiwe. Nisingemsimulia hapa kama asinge play your principle of scarcity. Pale ambapo wengine wote hawapatikani, wewe ndio unapatikana sasa. Kwa nini usipate abundance hata kama ni kazini kwenu? Lakini ukiplay ordinary kwamba watu wote wakienda nyumbani na naenda. Watu wote wakisema leo ni likizo, public holiday, na wewe public holiday. Watu wote wakifanya hivi na wewe. Tutasikizana tu kwenye bomba abundance, abundance. Mtakuja kuimba hapa. Bwana asifiwe. Ni very right and nice principle. Watu hawataki kuiapply. Cheza pale ambapo hamna wachezaji. Wewe ndo kae hapo. Hata kama una kaudhaifu kanafichwa. Kanafichwa. Lakini kama hivi watu wote wapo na wewe upo. Wakiondoka wewe umeondoka. Hauwezi kuonekana. Hauwezi kuonekana. Hata lile jengo pale wakiwa wanamwagilia maji, watu wote wameenda nyumbani, alafu kuna mtu mmoja pale na mpira wake anapita anamwagilia ncha. Mpaka pasa, mpaka mchungaji atamjua jina. Yule anayemwagiliaga jengo wakati watu wameondoka ni nani? Hebu niitie nimuone ofisini. Anapata mpaka popote. Hebu muiteni nije niongee naye ofisini. Yaani pastor mwenyewe anasema niitieni huyo mtu aje niongee naye. Ndio tunavyofanya. Ndio nacho ambacho huwa na play mimi. Pale ambapo wengine wote wameshindwa, hapo ndo mimi wanachomoka yani. Nasema mimi nipo. Mimi nipo. Twende kazi. Alafu uone kama 10,000 haiwezi kuwa 600,000 na 25,000. Bwana asifiwe. Steps to abundance. Na kwenda step ya mwisho. Mchungaji, ili niruhusu watu wakapumzike. Osha? Wapumzika siku nzima. Principle yangu ya mwisho ni hii hapa, inaitwa reciprocity, inayofahamika. Reciprocity inafanana sana na scarcity, lakini reciprocity ni kutoa favor. Ni kutoa favor. Ni mindset hii principle inaanzia kwenye akili yako kwamba ukitaka ufanye vizuri ufanikiwe, usitoe vitu vya kawaida. Vya kawaida toa, alafu toa na favor. Utatambulika tu. Mbona ni rahisi tu hiyo principle, hata haina kazi. Lakini watu kuiapply, yani kwamba umeambiwa leta viti 10, wewe unaleta 11. Yaani chenye thamani ni kile cha 11. Vile 10 vyote havina thamani. Si imeeleweka? Yaani ni simple like that principle. Ukitaka kufanya vizuri, tumia principle hiyo nakwambieni. Do something favorable. Usifanye tu routine. Ile tu uliyoambiwa kufanya ndo naishia hapo. Nimemaliza. Bosi, nimemaliza. Fanya na ziada. Ile itakayohesabika sio ile uliyofanya ya kawaida. Ile ziada ndo mtu anaitafuta ile. Ndio inakuongezea kipato chako. Hata kama wewe ni mfanyakazi, hata kama wewe ni mfanyabiashara, ukitoa favor inakumbukwa sana kuliko kawaida. Kuliko kawaida. Wanaume wanaifahamu sana kuitumia hii principle inapokuja kwenye mahusiano. Nitakupa favor ya chakula, favor ya lifti, favor Ili tu mkumbuke ni favor, it's a principle. Lakini anapokuja kazini sasa kutengeneza hela, anaitupa kule. Hataki kuiapply. Kwenye visivyokuwa vya maana iko juu. Halafu kija kwenye vitu vya msingi kabisa sasa ambavyo vinaleta mabadiliko ya kimapato, imelazwa kule. Tena hata haionekani kabisa, inafichwa. Badilikeni. Bwana asifiwe. Mchungaji, asante kwa kunipa nafasi. Jamani, dakika moja niongelee mfano niliowaambieni. Ni ndo product ambayo inakuja sasa hivi. Nimesema kwamba kuna watu kwa kawaida ambavyo mimi nilikuwa naishi zamani, nikitaka kununua gari ninaanza kukusanya hela, inawezekana kwenye mshahara wangu mpaka na mkopo, alafu ninaenda ninanunua gari, alafu naanza kufacilitate ule mkopo. Ndivyo ilivyokuwa kawaida ambavyo nilikuwa nafanya. Nikaja kugundua hii principle ambayo naifanya sasa hivi, ndo mwaka huu naifanya na imeshaanza, kwamba kumbe kila kitu unachotaka kukinunua na kitengenezea ofa yake maalum maalum maalum. Kama sasa hivi nilivyokuambia, nimetengeneza masterclass na hitaji $10,000, ni lengo la kupata bilioni 1 fulani ili nifanye kitu fulani. Kwa hiyo naitengenezea product, badala ya kuitengeneza kwenda kuikopa au kukusanya hela yangu, sigusi hela yangu mfukoni, sigusi benki ya mtu, sigusi chochote, natengeneza offer. Kama sasa hivi nimetengeneza ofa ya kutengeneza kusimamisha biashara ambazo zimeshakuwa kabisa lakini hazina mwelekeo wa kuwa taasisi, na zibadilisha zinakuwa taasisi. Kwa hiyo nina vitu nafanya pale, baadaye mtaona matangazo na kila kitu. Nimejaribu kwenda kupitch kwa watu wakubwa ambao wana mamiliki. Kuna mtu alikuwa juzi ofisini kwangu anamiliki kumbi za harusi 2, anamiliki vyumba 300 Mikocheni, anajenga, ngoja nitaje tu kwa sababu ni rafiki yangu ataniruhusu, anajenga ardhi City Mall pale round ya ardhi, anajenga madude kibao, yani anajenga vyumba 300 pale vya kulala, lakini hakuko organized. Nikamwambia ni $10,000 tu na kutengenezea mifumo yote. Akasema 10,000 tu, niko sasa hivi nataka. $10,000 ni milioni 25. Ni milioni 25 ndugu zangu. Lakini nimetaja hivyo, nikampatia pattern ninayotaka kufanya, akasema sasa hivi leta account nikuwekee hela yako. Umeelewa? Na nimeshawafuata wengi, wameshakubali, wote wako tayari. Kwa hiyo mwaka huu inaanza. Kwa hiyo natengeneza ofa kama hiyo. Lengo langu nataka ninunue kitu cha bilioni 1. Kwa hiyo nataka watu 50 tu wenye dola 10,000 10,000. Ni bilioni 1 hela Tanzania. Kwa sasa toka kwenye akaunti yangu. Sasa kuna tofauti gani ya kununua maji na kununua hicho nitakachonunua cha bilioni 1? Na itatoka zaidi na itakuja zaidi. Yaani wakishafanya watakuwa wanaambizana, wataongezeka, sio tu 50. Nikishamaliza hao watakuja wengine na wengine. Badala ya kudrain account yangu na kwenda kukopa, natengeneza tu offer. Alafu kwa sababu ya skill set iko juu. Yaani kwa sababu ya skill set. Yaani huwezi ukasikia offer alafu una skills. Yaani unapoteza muda. Alafu unauza, watu wanataka. Kwa mfano hata sasa hivi nikikwambia wewe kipato chako kwa siku ni shilingi ngapi? 20,000. Nina uwezo wa kukibadilisha kuwa 300,000 kwa siku. Nipe milioni 10 baada ya kuwa umefikia. Unipi? Unanipa. Kwa hizo ndo masterclass, na nakuprovia na nakufanyia na unapata. So why not? Kwa hiyo ndio maana nikasema sasa hivi mimi kila kitu kinauzwa bei sawa. Nikitaka kiti 50,000 nitatengeneza ofa ya 50,000. Tena hiyo hata sio nusu saa ishi. Nishakinunua. Nyingine nitafanya hivi, sitaki kutoka kwenye akaunti yangu. Mungu awabariki.
Wapendwa, naomba maiki za kutosha kabisa tupate maswali hapa, au aondoke. Nadhani kuna watu tuna maswali. Yeah. Kwa hiyo naomba Sambaza maiki huko. Nani anataka kutumia principle ya scarcity? Jitofautishe, tafuta maiki huko faster faster. Wote mmekaa. Shika mic. Haya, kumbe yuko pale.
Naomba tupokee maswali. Nimepewa nafasi na mchungaji. Karibu, najitambulisha jina lako alafu nauliza swali lako tafadhali. Nimeona mtu anapewa mic. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Agatha Thomas. Nakushukuru sana mwalimu kwa somo lako ulilotufundisha. Mimi tunataka kukushukuru kwa namna ambavyo umetufundisha, umetufungua sana vijana. Asante sana.
Nakushukuru. Asante sana. Kuna mtu ana mkono, watu wameelewa zaidi ya kuelewa, so hamna maswali. Safi sana. Kuna mkono, kuna mikono huku mbele. Agatha, nakushukuru sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunashukuru sana kwa ajili ya presentation. Nilikuwa na swali nilikuwa nataka nikuulize lakini umeshalijibu kwenye maelezo yako. Leo umeelekeza vizuri kwamba kwenye abundance kwamba it is like a coin upande wa spiritual na economy, kwamba huwezi ukaseparate hiyo.
Yes. Wezi. Yeah.
Hiyo ni point ambayo imenisaidia sana. Maana nilikuwa na maswali mengi. Swali lingine ambalo naomba nikuulize kwenye enterprise, sawa? Unaweza ukakuta sana sana upande wa regulation. Unaweza kukuta regulators, yani wanaweka regulation nyingi, yani regulation nyingi ambazo ukiangalia kwamba huwezi ukaingia bila kutoa rushwa, kujaribu ku neutralize. Kama ushai kukumbana na changamoto kama hii, uliitatuaje? Asante.
Nimekwambia hapa mimi wanachagua sehemu ambayo haijavunjika vunjika, not the broken. Mimi huwa niliwaambia, nishasema tena mara nyingi tu hapa hiyo sentence kwamba huwa nikikutana na changamoto za regulations na nini, huwa nazifurahia kwa sababu hazinikumbi peke yangu, zinawakumba wengi na zinatupunguzia ushindani. Yaani kuna watu wengi wanarudi kwa sababu hawazipiti. Kwa mimi nazifurahia, huwa naomba ziongezeke ili twende wachache ambao tunaweza kupita. Na nikishazifurahia huwa napata mpenyo wa kuzipita, kwa sababu technically ukiziona kama ni kikwazo tayari umeshakwamishwa. As a man sees in his heart or thinks in his, that's how he is, right? In his mind. Uonavyo nafsini kwako ndivyo ulivyo. Ukiona kwamba zile zinatakiwa rushwa, utaanza kutoa rushwa. Lakini nikwambie principle, nishaifundisha hata hapa siku zingine ambao mlikuwepo, ni kwamba Tanzania hii kuna mbadala mkubwa sana wa rushwa unaitwa urafiki. Yaani mimi nikiwa rafiki yako, kama regulator ni huyu hapa, alafu wewe huyu ni rafiki yako, nakuja kwako nakuwa rafiki yako, nasema unamfahamu fulani bwana, nataka kupita huku. Naambia ah, mimi namfahamu, niunganishe naye basi. Unaniunganisha. Kwa sababu ni rafiki yako, ataniattend kwa jicho la urafiki, sio jicho la rushwa. Lakini ukienda kwa ugumu ugumu tu hivi, mtu akujui, hajawahi kukuona, hapo ndo unajisubject na matatizo. Yaani ukishajua kwamba pale pana ugumu, tafuta rafiki. Tengeneza hata njia ya mbadala. Yaani juzi nimetoa video nikawaambia nikibakiwa na dola 100 ambazo mfukoni nimaliza hela zote, mimi nitampeleka dina mtu ambaye najua huyu mtu ni muhimu sana, awe rafiki yangu tu. Maisha. Lakini wewe unayetaka kuondosha urafiki unataka utumie regulation, na regulation ndo ziko hivyo, zitakuregulate. Kwa hiyo sio lazima perception yako ichukulie kwamba lazima utoe rushwa. Naongea kwa uhalisia kabisa.
Sio kama naongea vitu hivi kwamba na sugar coat labda, hapana. Yaani uhalisia kabisa. Know someone who knows someone. That someone will take you to someone who knows someone. That someone will help you. Imeisha. Swali jingine.
Bwana Yesu asifiwe. Well, nashukuru mwalimu kwa kitu ulichotufundisha. Nimejifunza vitu vingi sana. Ila nilikuwa na swali mwanzoni ambapo mwishoni hapo ukaja, yes. Naitwa Georgina Luoga. Yes. Mwishoni ukaja kama umenijibu lakini tena ukanichanganya. Umesema kwamba before katika career yako, experience yako, ulikuwa unafanya vitu at the end of the day katika kujikuza wewe sasa kama asset, ukawa una depend hadi kwenye mikopo au unatumia nguvu nyingi katika kujikuza wewe kama asset. Ila sasa hivi ume come up with another way ya ku create offers, ambazo hizo offer unaweza kuzicreate kwa sababu tayari una skill set fulani, ambapo umesema asset ni sawa na mindset plus skill set. Sasa unaishaurije ile asset ambayo imetambua pa kugongelea kwamba ni mahali fulani, nikigongelea hapa mfano katika career yangu nitatoboa, lakini ule uwezo wa kuacquire ile skill set, maybe ni certifications or whatever, hana kwa sasa hivi, na hana hizo options za how to create hizo offers kwa sababu hana ile skill set ya, sijui swali langu nimeweza kuliweka vizuri. Yani hana skill set ya kucreate offers na anatambua kwamba I need to have the pack ile ya skill set fulani ili kuweza kuwa asset iliyokamilika, niweze kugongelea sehemu fulani na sehemu fulani.
Yaani unamaanisha hana uwezo wa kwenda kuiacquire skill set, lakini anaijua ipo, lakini hana uwezo wa kuifuata ile asset kwa sababu either ya kifedha labda.
Yes. Hii itanisaidia. Okay. Yes.
Nataka kuliweka swali lako vizuri niweze kujibu.
Mfano katika career wise, maybe tatizo linakuwa ni pesa. I know that I need maybe to do CISA, lakini sina uwezo wa kuisoma ile CISA kwa sasa hivi, na mimi kuweza kukua career wise.
Lazima uwe umeipata ile skill set.
Yes.
Tatizo lakini sasa, kwa hiyo hapo tatizo sio skill sasa. Tatizo lako linabadilika linakuwa ni pesa, si ndio?
Yani pesa ili kuweza kuipata hiyo skill set.
Ndio, lakini tatizo, the current problem ni pesa ambayo inaweza kukupeleka kupata ile skill set, si ndio?
Yes. Ndio.
So unachotaka kudili nacho ni fedha hapa, sio tena ile, ila unatakiwa make sure hii fedha. Sasa unatakiwa uianalyze kwamba hiyo fedha ni kiasi gani, hiyo fedha ni kiasi gani. Alafu ukishajua kwamba ni fedha ni kiasi gani, unaweka malengo kama ndio kuambia, assume kwamba ni hela ambayo ni milioni 10 na wewe hauna milioni 10. Yaani ili uweze kuiacquire hiyo skill set ni 10M, 10 million shillings. Na wewe huna uwezo wa kuiacquire ile 10 million kwa sasa, kwa sababu tatizo lako ni fedha. Ambacho unatakiwa kufanya sasa ni hapa sasa hivi uassess unachoweza kukipata sasa hivi. Una assess the current situation. Unasema sasa hivi mimi uwezo wangu hata nikifanyaje milioni 1, milioni 1, milioni 10 siwezi. Umeelewa? Ambacho huwa nakifundisha hapa ni kwamba una set time. Unaweka time. Na mara nyingi sana nimejaribu mimi, huwa nikikuta na kwama na hela, nikiweka miezi 36, yani miaka 3, huwa na resolve tatizo. Lakini nyie mnaweza mkasikia kwamba miaka 3 ni mingi. Wewe jaribu, anaingia mtu anagombea hapa uchaguzi, kesho kutwa mnachagua tena. Lakini mimi nikisema hapa miaka 3 mnafikiri nimeongelea milele. Ninatengeneza plan ya 3 years. Na ndio imekuwa principle yangu yani. Miaka 3, miezi 36. Alafu ninagawa hicho kiwango kwa miezi 36. Nikishagawa najigawa mimi mara mbili. Yaani kama mimi sasa hivi naitwa ni mhasibu kwa mfano, mhasibu wa benki fulani au accountant au cashier. Ninaanza kukata kwenye mshahara wangu, naanza kumlipa yule cashier kwa sababu anayetaka skills sio mimi sana, ni yule cashier. Akue awe auditor. Kwa hiyo nikipata ule mshahara ambao anapata kwa sababu ya cashier, nimeshafundisha hapa, naanza kumwekea yule hela yake. Kuna watu nimefanya hivyo hata hapa kanisani wapo ambao mimi nimewafundisha hiyo principle, nikawawekea password kwenye simu zao, password zao ninazo mimi.
Ila wao wanaweka hela na hawawezi kutoa kwa malengo fulani hayo ya miaka. Kuna mtu alikuwa anataka kiwanja hapa hapa, amenunua mwaka huu mwezi wa 10, mwezi wa kwanza juzi ndio nimempa password milioni 15, ameenda kununua kiwanja. Lakini amesave, alikuwa anataka kiwanja, sema hajawahi kuona milioni 3 kwenye akaunti yake. Lakini ameweka tenya, ameanza mwezi wa 6 mwaka huu, mwaka jana, mwezi wa 12, 15 million. Ukishaweka lengo, mwanzoni shetani analikataza kataza hivi. Ukilishinda tu kwa repetition, Mungu anafungua njia. Unaanza kuweka mpaka unamsurprise na shetani. Kwa hiyo ambacho huwa na set, kama nina limitation ya cash, na set kwanza time ndefu kidogo kama miaka 3. Mimi standard yangu ni miaka 3. Wewe tengeneza ya kwako. Mimi ya kwangu ni 3 years. Alafu nachukua hicho kiwango na kigawa kwa miaka 3. Kwa miezi ya miaka 3 ambazo ni miezi 36. Kama ni milioni 10 gawa 36 inabaki shilingi ngapi? Si hela ndogo tu. Kwani milioni 10 ugawa 36 inakuwa ngapi? Watu wa hesabu watuambie. Eti witness tusaidie. Milioni 10 ukigawa kwa 36 unapata ngapi? Ngapi? 277,000. Sasa hata kama una mshahara wa 500,000, si unaweza? Kwa sababu unataka baadaye, na unajua ni sacrifice. Baadaye ukija kuipata hiyo skill set, unajua kabisa itakutengenezea dola 200,000, dola 100 kwa nusu saa. Alafu wewe unashindwa kusave mwezi mzima shilingi 200,000. Utakuwa hujui unachotaka kufanya. Lakini set a time, divide, alafu tengeneza standard na weka discipline ya ambayo hutaweza kuivunja. Ndio kama hivyo, awe na mtu akusaidie, akusukume, akukumbushe ili uweze kuifikia. Na sana nishafundisha pia, ukiseti hiyo standard mwenyewe ukabaki nao kichwani, yani nature inakukataza, yani nature inapenda comfortability, utajikuta tu umeshasahau. Njoo niambie mimi kwamba mimi nataka nisomee hiki kitu na hela sina, na nataka tutengeneze plan. Nitakukamata. Juzi niko na mtu anatengeneza system kwamba tukikubaliana hivyo na kufungia kitu kwenye simu yako, usipolipa inazimika. Ina freeze. Unabaki unapokea simu tu. Utalipa tu. WhatsApp imekosekana, Instagram imekosekana, utalipa tu. Lazima kuwe kuna kaulazima fulani. Msifanye vitu comfortable, hamwezi kwenda mbali. Nadhani nimekujibu kidogo kwa technical, kwa long answers, but it is. Karibu, mic iko pale. Mkono huu hapa, mikono ile kule, ngoja kupatia hii, ulizie hii hapa.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza nataka nikushukuru kwa presentation nzuri sana, nimejifunza mengi. Naitwa Raymond Lewis. Swali langu ni ulisema kwamba relationships, mahusiano ni kitu important sana, strategic relationships. Sasa tunajiwekaje ili tuweze kuattract hizo strategic relationships ambazo zitatusaidia kufika ambapo tunataka kufika?
Mahusiano ni kitu muhimu sana. Sasa hivi tayari unanifahamu hapa, anza tu kutengeneza mahusiano. Tayari itakuwa ni sehemu hata kukupa offers ambazo mwingine hawezi kuzipata. Kwa sababu tayari umeshakuwa kanisani, umeshatambulishwa na Pastor Sam kwangu. Lakini Pastor Sam pia kuna mwingine pale, kuna mwingine pale. Strategic partnership. Lakini ambacho nikwambia mahusiano, nikwambie kitu kingine ambacho sikukisema hapa. Upendo ndio unaoleta maendeleo, sio kitu kingine. Love, yani huwa ninashangaa mimi ninavyowapenda wafanyakazi na wanunulia labda namuona pikipiki imechakaa namnunulia mpya. Unajikuta umenunua pikipiki 10. Unajikuta umenunua kwa sababu unawapenda. Yaani ule upendo ule ndio unasababisha unanunua, sio kwamba unamjali au sio kwamba unamjali. Sio kwamba unanunua kwa sababu unapenda, lakini kwa sababu unampenda yule mtu, anakupush kukua. Relationship ndo key ya ukuaji. Ukiacha kutengeneza mahusiano hauwezi kukua. Moja ya principle anayoitumia Pastor Nkone ni relationship. Yaani ukienda kwake utafikia na kupenda wewe kuliko watu wote. Wale ambao mmewahi kuenda kwake mtaelewa ninachokisema. Yaani ukifika anajua mpaka watoto wako majina, anakuita, anawaita, anakuambia vitu very personalized. Yaani unajisikia kwamba hapa ni kanisani kwangu. I call it home. Why? Love. Yaani upendo. Na wewe sasa hata ukitoa sadaka huumii. Samahani mchungaji.
Kwa hiyo usione sanctuary ile inakuwa ni mahusiano. Bila mahusiano pala paendi. Relationship, strategic partnership. Kwa hiyo anza kumwaga upendo kwa watu ambao unaona ni strategic. Utaona growth yako. Haihitaji mtaji. Watu wanasema mitaji sijui nini. Yaani unaweza ukapewa mpaka mtaji kwa sababu tu una upendo na mtu fulani, kuliko kuwa na kwepa kwepa yani. Sijui kama nimejibu. Karibu.
Amen. Mimi nilikuwa na tafakari ya upande abundance. Naitwa Prudence Josephat. Yes. Nilikuwa na tafakari supernatural abundance, lakini opposite yake. Pastor Nkone alisemaga maneno kama dryness, insufficiency, poverty na mengineyo. Sasa swali langu linakuja kwamba kwako wewe Misanya, mtazamo wako kuhusu loan, kwa sababu kuhusu mikopo, moja ya vitu ambavyo nadhani ni kwa kila mtu vimekuwa vikiwa drain watu au vikiwa dry watu au vikiwa didimiza watu ni mikopo. Na binafsi huu mwaka natamani nichukue mkopo. Sasa natamani nifahamu mtazamo wako kuhusu loan, mikopo ya benki na mengine.
Sawa. Nikufanyia interrogation niweze kuelewa. Nikuulize. Kwa nini unachukua mkopo? Kwa sababu haianzi na kuchukua mkopo. Inaanza na nimeambia mindset. What is the idea, the offer unaotaka kufanya ili wewe nikwambie mkopo ni sawa au sio sawa? Kwa sababu tatizo ni kwamba watu wanafikiri mkopo ndo solution. Solution sio mkopo. Ni kile unachokwenda kufanyia huo mkopo. Kama kiko proven, kina proof of concept. Na ku prove concept hauhitaji mkopo. Tatizo mtu anaenda anaanza kuandika wazo hapa, hajawahi kulitest, alafu anaenda kuchukulia mkopo. Inakula kwako. Kwa sababu kila kitu kina stage. Kama unavyoona mtoto anazaliwa, hawezi kutembea, analishwa kidogo kidogo. Mawazo yote duniani ya biashara yana hizo stage za babish, yaani unakuwa mtoto. Sasa bado mtoto hajaanza kutembea, wewe unamchukulia mkopo wa kukimbia, unakutana na hasara. Kwa hiyo mimi huwa napenda kwamba mimi mikopo ndio inasaidia watu kukua. Ni ngumu sana kuwa that billionaire kama hujawahi wote unaowajua wote duniani wana hela za watu yani. Lakini ziko kwenye proven concept. Ameanza, ametest concept, ameprove it works, alafu strategically anaichukulia mkopo ili iweze kukua. Kwa hiyo mkopo sio kitu kibaya kama kimefanywa sahihi. Labda kabla hujachukua, ndio hiyo tengeneza mahusiano na watu wakufundishe, waone wanaoweza kuona mkopo wako unaupeleka kwenye shimo au unaupeleka kwenye garden, kwenye bustani ukakue. Kulikuwa na mtu ameuliza swali muda mrefu, naomba nimuulize swali la mwisho alafu tuweze kuishia hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Jonathan Boniface. Nilikuwa na swali moja kwenye kipengele cha skills. Hapa kwenye skills sijaelewa sehemu moja ambayo inahusika na namna gani skills unazipata. Kuna namna mbili ambazo zinani confuse kwenye skills.
Ndio.
Mara ya kwanza kuna skills ambazo unazipata kutokana na current situation, na pili kuna skills unapata kutokana na kitu ambacho uko interested nacho. Sasa hapo nilikuwa naomba unifafanulie vizuri. Skills zipi ambazo ulikuwa unamaanisha? Either zile ambazo za current situation au za interested.
Zote.
Swali langu ndo hilo.
Zote.
Sijaelewa hapo yani ndo zipi?
Yaani ukiongelea skill set ni lazima, kama nilivyokuambia hapa, ukitengeneza abundance ni lazima useme unataka kupata milioni 150. Yaani ukitenga skill set ni lazima uwe specific kama unataka kuwa auditor. Ni lazima uwe specific kama unataka kuwa tax consultant. Ni lazima uwe specific kwamba unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa. Ni lazima uwe na specification, hata kwenye ufanyabiashara uwe na specification kwamba unataka skill ya aina gani kwenye hiyo biashara. Ni lazima u-identify kwanza, mindset kwanza. Sasa ukisema nikwambie ni skills za aina gani, ningetakiwa nielewe wewe unataka kukua kwenye eneo gani.
Alafu nitakuonyesha kwamba hii pale ndo skill ya wewe kuweza kutransform kutoka hapa ulipo kwenda fuata. Ni ngumu sana kukutajia skill moja, skill zipo nyingi. Hata kuongea hapa mbele yenu ni skill. Hivi ninavyoongea, communicate ni skill. Sasa kama unataka public speaking, there is a skill for that. Nitakufundisha, nitakuelekeza mahali pa kuitoa. Mimi mwenyewe bado nakuwa, bado najifunza. Kuna skill set za aina nyingi. Sasa inategemeana unaongelea kitu gani kakaangu. Si nashindwa kukupa sahihi sana, lakini wapi unaweza kupata skills ni kupitia kujifunza tu. Kujifunza mtandaoni, kujifunza kwa watu waliotangulia, unakuwa na mentorship, unakuja tunafanya na wewe program za mentorship za miezi kadhaa, unapata skill unayoitaka. Unaweza kurudi chuo. Kwa mimi watu ambao wanaweza kurudi chuo ni watu watatu tu, mhasibu, mwanasheria na daktari. Wengine wote msiende. Bwana asifiwe. Kwa sababu zingine ni rahisi, hata Google zinapatikana. Yaani lakini sijadharau, nasema tu kwamba it is possible to get it anywhere, any other skill. Lakini ukiwa daktari ni lazima uende. Huwezi kujifunza udaktari kwenye Google. Huwezi. Lakini business development ipo. Au kwa watu kama mimi njoo tutakufundisha kwa sababu tumepitia mengi. Na kuna mentor wetu sisi wengine wanatufundisha. Kwa hiyo utapata wapi skills all over your environment, tech and physical. Nadhani nitakuwa nimejibu swali. Nijibu swali la mtu wa mtandaoni hapa, anauliza kwamba swali langu ni kwenye mindset. Namna gani naweza kushinda rejection? Kila nikitoa wazo au kitu nachotaka kitokee nakumbwa na rejection. Anakumbwa na rejection, labda wanaomzunguka wanamkataa. Nikisikiaga kitu kama hiki naelewa sana, kwa sababu ni watu ambao ambacho naweza kumsaidia tu ndugu yangu asitafute kukubalika kwanza kabla hajafanya kitu chake. Yaani ukitaka ukubalike kwanza ni shida sana. Yaani kwa maana unatafuta watu wa kukubali. Siamini kwamba kama una kitu cha msingi alafu unataka kufanya utakosa wafuasi. Yaani wanaweza kukukataa ndugu zako, wanaweza kukukataa hata wazazi, wanaweza kukukataa. Kuna watu wamekataliwa na wazazi alafu leo wazazi wanashangilia. Yaani hata hapa ndani wapo. Ni kweli kabisa, sasa najua ninachokisema. Kuna watu wamefunga ndoa, wazazi wao hawakuja kwenye ndoa kwa sababu wamekataa hicho kwamba imani hiyo si hatuikubali. Alafu sasa hivi ndo walezi wa wazazi wao. Kwa hiyo sio kila kitu lazima ukubalike ndo ufanye. Ndio maana nikasema mwanzoni, if it comes from inside out, do it. As long as it's not a sin. Yaani sio dhambi. Kama inatoka ndani kwako inakwenda nje, usisubiri kukubalika. Fanya. Wewe unayesema kukubalika na kukubalika, maana yake wewe matendo yako yote ni ya kusikiliza watu wa nje wanachokwambia. Tayari umeshakosea proven factor ya success. Wewe unafanya from outside in. Ukipata approval ndo unaenda. Yaani unataka ufanye kulingana na watu wanavyosema. Huwezi kuwa wewe, utakuwa unafanya kwa niaba ya watu wengine. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye unaangalia online, rejection ni push ya success. Yaani anakuambia, mimi huwa napenda hiyo kwa sababu inanisababishia nimthibitishie kwamba I am somebody, I can do it. Ukini reject hapo ndo napapenda. Yaani umenipush, umenipatia sababu, kisingizio cha kufanya, kuliko wewe kusema kwamba sasa ni stop. Ingekuwa hivyo ndugu zangu, watu tushakuwa rejected na vitu vikubwa mno, sitaki hata kusema hapa, na bado tukasustain kwa sababu ya rejection. Na leo tupo na tunafanya na tunakubalika. Fanya, ukisha prove, ukichukua strength, ukivuka weakness zako zote zinafukiwa, watu wanakufuata. Bwana asifiwe. Nijua swali la mwisho, kumbe ndo nimeibua mengine. Muda mchungaji utaniambia muda. Kuna mikono miwili. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Well, kwa majina naitwa Elia Shingwa. Nimefurahi Mr. Misana kutupa hii service, otherwise tungekuwa nalipa dola hizo 200 kwa masaa 2. Leo umeweza kutupa bure, nashukuru kwa muda wako. Swali langu ni kwamba kwenye ule mfano uliotoa wa Meli na yule jamaa alikuja akamuonyesha sehemu ya kugonga. Kati ya hizo mbili, aliyegonga na aliyemuonyesha sehemu ya kugonga, ipi ni skills? Na kama skills ni ile ambayo aligonga, yule ambaye aligonga ndo ana skills. Like sisi hapa karibia 80% wote tuna skills hapa. Ila sasa kujua pa kugonga ndo tatizo. Sasa kama kuna like two steps za kujua sehemu ya kugonga. Kwa mfano last time mara mwisho nilikusikia Pastor Ngona alikuulizaga swali ukasema about your capability, ukasema the way you are, ulivyokuwa wired, the wiring. Sasa the wiring system ya kwako, I guess unaweza at some percent unaweza kutuwire sisi pia. Kama sio 100%, hata 50%. Sasa those steps ambazo sasa zitakutusaidia sisi, hizi skills tulizonazo tujue pa kugonga. Maana yule jamaa anajua kugonga, yeye ndo akafanya kazi na yeye ndo ana skills. Sasa naomba tusaidie wapi pa kugonga, like steps za kujua wapi pa kugonga.
Ni kujibu kwa uhalisia au kwa theory?
Halisia.
Uhalisia sio rahisi kujua mahali pa kugonga. Uhalisia. Hapa nimesimama mbele yako, nimejaribu biashara nyingi sana. Asija akwambia mtu kama mimi ni daktari au kama yani kama naweza nikafika nikajua hapa kugonga. Yaani hapa nimesimama mbele yako, nimesha test idea nyingi sana. Sasa the only pattern kujua pa kugonga ni kujaribu kila wakati, kujaribu. Najua yani ukijaribu sana mwisho unagonga penyewe. Kwa nature ya Afrika haina data, yani data researched. Ili ufanye kazi informed, ukienda nchi za wenzetu kuna kila kitu kiko researched na proven facts. Sisi hapa Afrika tafuta hiyo data hamna. Kwa hiyo the only pathway ni kugonga sana. Mimi naamini hata Yohana Mbatizaji hakuja kubatiza kila mtu, alikuja kumbatiza Yesu. Lakini asingekuwa anabatiza kila mtu, mwisho wa siku na Yesu atokee, angemmiss Yesu. Kwa hiyo wewe batiza kila mtu, Yesu anakuja humo humo. Nimekujibu kwa uhalisia. Yani sio theory inakwambia. Try as much. Uwe tuna speed, uwe na speed kwenye kujaribu na kujaribu na kujaribu. Yaani uwe na speed. Unabatiza, unabatiza, yani unajaribu. Alafu utashangaa una hit penyewe panachomoka. Unakuwa msemaji kama mimi. Lakini technically ukienda pia kwa watu ambao wameshapitia kidogo, mentors kama sisi ambao tumeshaji identify kufanya mentorship, inawezekana una struggle na kitu kadogo. Kwa mfano leo alikuja kijana ofisini kwangu, anavuna sumu ya nyuki, Bee venom, anavuna sumu ya nyuki. Sasa amekuja kwangu ananisimulia mpaka mavideo amenitumia hapa nao mengi, ananisimulia anavyovuna sumu ya nyuki, anakouza na nini, anavyovuna zile sumu. Nikamsikiliza, nikamsikiliza, nikamaliza, nikamwambia sasa unaona mdogo wangu, struggle yako iko tu hapa. Yaani kwa sababu nishapitia, unaweza kukuta sehemu unaohangaika wewe ya kugonga, mimi nishaigonga, nishaelewa. Kwa hiyo ukija kwangu nakusaidia haraka. Nikishindwa endelea kugonga mpaka upatie mahali pa kugonga. Lakini pitia kwa watu ambao wamesha practice, wanaweza una struggle na kitu ambacho wewe jirani yako ana majibu. Mfuate, mweleze, atakusaidia. Relationship, strategic partnership inaweza kukusaidia. Ndio imetusaidia sisi strategic partnership kuwa hapa tulipo leo. Huo ndio uhalisia kabisa. Asante. Mnaniruhusu ni au kuna swali jingine la mwisho? Ulikuwa unauliza mkono, mpelekeni mic kabisa nikijibu ili tunamaliza. Tunawezaje kupata appointment za half an hour masterclass? Mungu wangu. Hii hela hii. Napatikana kwenye mitandao Misana Manyama. Wewe ingia tu kwenye mitandao yoyote Misana Manyama, DM, kuna timu kabisa tutakujibu, tutakupokea kwa bashasha zote Na utapewa invoice yako online. Misana Manyama, Instagram, YouTube, TikTok, whatever, X, Misana Manyama. Ukiingia huko tutatupata, utatu DM, tutakupa contact na utatufikia. Au kwa sababu uko channel ya kanisa, basi waulize kanisani watakupa contact zetu. Uje utoe na fungu la 10 na mimi nitatoa, kwa hiyo tunachangia. Nadhani hiyo nimeshamjibu. Swali la mwisho kwako kaka.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Benson. Asante kwa somo zuri. Mimi nilikuwa na swali. Ukiwa unaanza biashara huwa kila kitu kiko scarce, kuanzia resources, hela na kila kitu. Kwa hiyo unakuta karibia kila kitu inabidi ufanye. Sasa unawezaje kugawa huo muda? Kwa sababu unaweza ukasema sasa hivi nataka nijifunze kitu fulani, then unapokea simu ya mteja, unabidi uende ukafanye hicho kitu. Sometimes hata unaweza ukawa ndo umesema unaenda kuingia kwenye maombi, then ghafla unapigiwa simu, umeona? Na unakuta kila kitu kinahitaji kuwa urgent, maana kama ulivyosema speed. Yeah. Sasa unawezaje kugawanya hivyo vitu, yani kwamba kuhakikisha kwamba havita interfere with each other, na pia huwezi ukasema kwamba una ajiri watu kwa sababu ushasema una resources za kutosha, na huwezi ukasema unagawa share kwa sababu unaweza ukamgawia mtu share na asifanye chochote, na ukawa ndo hivyo ishakuwa mmefungana for life. Kwa hiyo kwa mtu kama wakati una grow up as a, labda a founder au a business person, unagawaje muda wako ku make sure kwamba unajifunza, unahudumia wateja wako, na pia unapata hata muda wa kumuomba Mungu na unapata muda wa kupumzika?
Muda wa kupumzika sina uhakika, ila mengine nitakujibu. Muda wa kupumzika sina uhakika. Usichanganye kazi na kupumzika, yaani hiyo utakuwa umepotea. Watu wengi wanaanzia hapo hapo. Watu wengi hawashindwa kubalance between work life and social life. Yaani work is work, alafu social life baadaye. Usichanganye vitu viwili. Watu wanapenda wapate vyote. Huwezi kupata vyote. Wewe hata Mungu ashasema yani. Huwezi kuwa na balance ya social life na work life. Ni lazima ukubali kuteseka kwanza. Kuna video nimeitoa naambia maisha yote ni lazima yaanze kuwa magumu kabla hayajawa marahisi. Iko mtandaoni, unaweza kwenda ukasikiliza, ni video ya dakika 20 na au 30. Maisha yote ni lazima yaanze kuwa magumu kabla hayajawa marahisi. Tatizo linakuja pale ambapo ukianza tu ugumu, unajitahidi kuuzuia hata kwa kukopa. Yaani unazuia ugumu wakati ndio principle unatakiwa upitie. Kubali ugumu. Ukishauvuka ule ugumu ule unaoona kabisa mpaka unakaribia hauwezi kutoa roho, lakini ni ugumu kweli. Upitie huo. Ukishaupitia huo ugumu, utakuwa pathway hata ya kuwaongoza wenzio watakao kuja. Kwa hiyo kama wewe ambaye uko una biashara alafu simu zinaita, wateja wanapiga huku wanafanya hivi na uko peke yako, hiyo stage tumeshaifundisha hapa pia, au video ziko mtandaoni. Inaitwa implementation stage. Stage ambayo ni lazima wewe ufanye. Bila wewe kufanya kitu hakitokei. Kwa hiyo ukishafikia hiyo stage, ni stage ngumu kidogo. Ni lazima ukubali kuteseka. Lazima. Lakini ni lazima uwe na uwezo wa kubalance workmanship yako. Una uwezo wa kuchukua nini? Tatizo linapokuja ni kwamba bado uko mdogo alafu unachukua mizigo ya watu 10. Yaani una wateja wengi wanaokuzidi. Sasa ukishakuwa nao wengi wanaokuzidi, na huwa anashangaa tatizo tuko wapi mpaka unakuwa na wengi alafu huna mtu wa kukusaidia. Maana yake ni kwamba either una underprice, yani bei zako ni rahisi sana. Yaani kiasi kwamba unadhani kwamba ukifanya bei rahisi ndio utapata wateja. Ni uongo. Cheap is expensive. Nakumbuka nilikuwa na shule mimi ambao wanaonyesha kina witness wanajua. Nilikuwa na charge ada 250,000. Watoto wakawa hawaji shuleni. Wanakuja wachache sana. Mtu mmoja akaniambia fanya milioni 3. Mama Gichuki, kwa Mama Gichuki yule alikuwa hapa. Akanifuata akaniambia cheap is expensive. Hii shule badilisha. Tukafanya milioni 1.5 kwa muhula miezi 3. Watoto wakajaa. Cheap is expensive. Nikapata hela ya kulipa walimu wazuri. Nikapata hela ya kuleta watu wazuri.
Shule inakuwa nzuri, wengine ndio wakachukua wakaja VCIS hapa kuanzisha shule ambao niliwaacha wakati wa mission ambayo nimefungwa by then. Ambacho nakushauri wewe, kama ukiwa unaanza kufanya peke yako, kwa sababu uko peke yako, price a bit higher. Alafu offer spectacular, inategemea na kitu gani, inabidi ni consult nijue unafanya nini. Kama ni kitu ambacho ni saturated, inabidi tutafute namna ya kukutoa kwenye red ocean, tukutafutie namna ya kufanya blue ocean. Na pengine labda unauza convenience ambayo Afrika haitumiki. Kwa hiyo inabidi nikae na wewe nikupatie hiyo masterclass, nikuonyeshe namna ya kuweza kutoka kwenye upeke yako kwenda kwenye the next stage ambayo inaitwa coordination. Uanze kucoordinate watu wa kukusaidia baadhi ya vitu ili wewe uwe na free time ya kuendelea kumobilize resources. Lakini ukikaa hapo utasugua sana. Utasugua mno. Kila siku mwaka utapita huko peke yako na unaofuata na unaofuata na unaofuata. Kwa sababu tu kuna skill set tunaimisi ambayo tushaipita. Ndio maana hizi masterclass za kwangu. Kwa hiyo ukija ukilipa hiyo hela ya kulipa, tunakusaidia sasa kushape your operations, kushape kila kitu, na unapata muda ambao unashangaa mimi naongea hapa hela zinaingia. Wakati ninaongea hapa na hapa kanisa of course limelipia. Unajua mnasema nadhani ni bure. Kanisa limelipia hii program. Fully paid, umeme, kila kitu, viti, everything you see here is money. Unaweza kufikiri ni AC inapepea au ni feni, ni hela inaliwa hapa. Kwa hiyo it's paid, this program is paid for. Lakini mimi nafanya kazi yangu hapa na watu wako wengi wanafanya kazi kule. Lakini huwezi kutoka kwenye stage ya implementation bila kwenda kwenye coordination, bila kuwa na skill set ya kujua namna ya kubalance workmanship yako na kutengeneza process ambazo kupeleka huko. Nafanya hivyo sana, unaweza ukatoka tu hapo nje ukaniona nikakupatia vizuri, tukaenda kidogo mbele zaidi kwa sababu ya muda. Nikianza kuingia namna ya kukutengenezea SOPs hapa, standard operating procedures, tutakesha. Lakini nikuhakikishie tu kwamba ukiorganize, ukaweka baadhi ya control, vitu vinaenda. Wala usiwe na wasiwasi. Kanisani unakuja na maombi unafanya na kufunga unafunga. Bwana asifiwe. Mungu awabariki.